Unaona?
Kumbe anza kushika hii refu refu mapema.
Unaona? Ndo venye ligi iliisha nikakuja kurealize God anaweza kupeleka sehemu uone ni kama anakuzika, kumbe ndo anakupanda utokee.
Yeah. Oh yeah, hiyo ni ukweli eh.
Unaona? Nilipofika Moro nilikuwa naona mimi yangu kuisha. By the way, hata mabeshte zangu wa karibu, mimi nakwambia kwa hii life, hata kwa hizi team hatuna mabeshte.
Kuisha huko ni ocha. Ehe. Oye, mambo vipi sasa, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo wakuleta story kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali, wale wanafanya vizuri saa hii, wale walifanya vizuri jana na wale wanajituma kesho kwa mahali, au sio? Mimi naitwa Mike Mzeya, director wangu ni Jemo na Cedric. Big up sana kwako wewe ambaye siku zote una tune in, haukosi kitu ikishuka wewe umeshuka nayo, unajua unakuwa kwanza kuwatch, una buy merchandise zetu, unatuambia nani unataka kuja kwa show, unatupia feedback zako, au sio? Ile kitu tunaomba ni hiyo community endelee kuwa kubwa, tuendelee kusubscribe, tuendelee kulike au vipi, na tuendelee pia kushare, si ndio? Hii familia yetu iendelee kuwa kubwa kubwa kubwa. Leo mazee nafurahi sana yani, leo nasikia fiti. Huyu mchizi jo bana, joka fulani hivi. So sijui leo nani joka kushinda mwingine hapa au vipi? Kibet. Ajiintroduce kwanza Kibet.
Kwa majina naitwa Faruk Shikhalo. Kwa wale wamekuwa wakifuatilia channel wanaweza niita Kibet, hiyo ndio hiyo ndio imekuwa latest. So goalkeeper national team, St George.
Ethiopia.
Yeah.
Madili shajaa.
Deal imejaa, tunamshukuru Mungu.
Mtu wangu hii mwaka basi simekuwa mzuri sana kwako bana.
Hizi ndio baadhi ya zile miaka ukiacha ball utaishi kukumbuka.
We, CHAN juzi juzi hivi mambo vula hii.
Mambo imekuwa poa, mambo imekuwa poa na nikidhani CHAN hatukufikia malengo, but naweza sema journey ya CHAN imekuwa successful kupitia kwa president wetu Ruto.
Au si?
Yeah.
Tutafika hapa.
Yeah.
Bro, hii jani imeanzia wapi?
Journey yangu imeanzia mahali panaitwa JMJ.
Umekuwa pia JMJ. Ngoja. Unatoka Kangemi?
Ndio.
Oh, good. Tuendelee. Tuendelee.
Journey yangu imeanzia JMJ 2007.
Okay.
Yeah. Hapo ndo nilispotiwa. JMJ generally ilikuwa first ilianzia Kangemi, lakini ikakuja ikakuwa based Kawangware.
Yeah.
Yeah. So naweza sema nimelelewa na familia kina Masika.
Oh, umeshika kina Timbe?
Yeah. Si kuishi kwao, lakini mamake mzazi ndio alikuwa caretaker wetu kwa camp.
Oh, kwa kambi.
Because Coach Shaban ndo alikuwa assistant coach wa Jean Marie.
Oh, yeah. Ehe. Okay.
Yeah, so mama yake ndo alikuwa kama matron, ndo alikuwa anatuangalia. Big up sana Mama Shaban.
Oh, Musa tumekuwa naye hapa, Musa hajaongelea hiyo.
Ndio.
Ngolo pia tumekuwa naye hajaongelea hiyo bwana. Mbona bado pia mama maua yake?
Hey, mama ndo ametulea maana mama mzazi, Mwenyezi Mungu amuweke na amzidishie.
Ehe. Okay. Nice. Ehe.
Yeye ndo ametuangalia kuanzia under 12, under 14.
Okay.
Nimekaa JMJ mpaka 2010. Yeah.
Okay.
2010 ndo serikali ikaanzisha kitu inaitwa NYTA, National Youth Talent Academy.
Uh-huh. Okay.
Ndo tukachaguliwa kwa kila nini constituency ama nini mnahitaji ile, kama Nairobi wanachagua kila county.
Yeah, kila constituency. Oh, kila county.
So Nairobi tukachaguliwa watu watatu hivyo hivyo country mzima, then tukaweka kambi Kasarani.
Okay. Uh-huh. Okay.
Tulikaa hiyo academy 2010 mpaka 2011 mwezi wa 6.
Uh-huh. Okay.
Then wakachagua another group, kumaanisha sisi tulikuwa tusha graduate.
Uh-huh. Uh-huh.
Tulivyo graduate hizo miezi 6 zilifuata hizo za 2011, nilikuwa juu ya mawe because after kutoka hapo I didn't know what was next, na bado nilikuwa kijana, sikuwa nimetangaza jina yangu like venye sahi.
Uh-huh. Okay. Uh-huh.
But nashukuru God, kukakuwa na vitu. By then kulikuwa na youth games sana za national team, ma under 17, ma under 20, na mimi nimebahatika sana kukuwa called up, yani kucheza hizo zote under 17, under 20, under 23.
Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh.
Then yeah, ndio.
National team. Una bahati baba.
So kutoka hapo Hiyo 2011, 2012, 2011 nilikaa mtaani sana mpaka madha akaanza kuleta noma.
Ehe. Wewe ni kijana umove.
Kijana vipi?
Ehe.
Unataka tukae naye tena uanze kuwa mwizi uingie tena mtaa, unajua? So 2012 nikaenda trials, team ya coach mmoja. Naweza sema wengi wanamuita chizi, wengi wanamuitaga chizi, lakini huyo jamaa mazee alini harden.
Coach Kenyatta. Eh.
Alini harden because unaweza uliza hata wale wachezaji wengi wamepitia mpira ya Kenya.
Jama.
Lazima ukuwe na character.
Okay.
So na ule jamaa design yake hakuna kubembeleza.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Eh.
Na nikidhani kupitia kwa mikono yake pia ilinishape.
Okay.
Ilinishape sana.
Aha.
Nikakaa KRA 2012 mpaka 2013 mid season.
Ehe. Ehe.
Hiyo bado kalenda ya Kenya iko imebadilika kukua kalenda ya FIFA.
Oh, ilikuwa ile January to Dec.
So January to December.
Okay.
So 2012 ilivyoisha ile NYTA sasa ndo akakuja akatengeza timu, akanunua slot nationwide, ikakuja ikaitwa Talanta.
Ehe. Talanta. Okay, ehe.
Umeona? Then hiyo 2013 mwezi wa 6 walikuwa wafanyi poa, na department ile ilikuwa kidogo iko sheki sheki, ilikuwa goalkeeping.
Ehe. Okay.
So na hao wanakogameka hiyo team ile design ya Mathare, yani wana consider kwanza watu wamepitia academy yao.
Oh. Watu wao. Ehe.
So walivyoscan wakaona tuna kipa wetu mahali anafanya vizuri.
Okay, ehe.
By then KRA nilikuwa napataga kama walikuwa wanahesabigi masiku.
Ehe.
So nilikuwa napataga most 15,000, 16,000 kwa mwezi.
Okay, kwa mwezi. Ehe.
So walivyokuja mzee wakaniwekea 20,000.
Ah, ungefikiria mara mbili. Ungefikiria twice.
20,000 mzee, na hii sasa hivi venye iko unajua.
Ehe.
Sasa alafu unajua tu vijana wachezaji sasa hiyo ndio umeanza kujua kidogo inafaa utoke weekend kidogo, kuna mtoto mahali.
Ehe, ung'are.
Si unajua hizo.
Eh.
So mimi niliona kwangu by then nilikuwa tu sawa, unaona?
Eh. Uko na iko ehe.
Nikasema nikienda hapa, hii mshahara nikipata hii miti mbao hii napea madha miti 10 na baki na 10, si unaona niko on.
Ah, eh, ah. Maza kwanza nakusifu mbaya.
Sasa so nikaenda nikachukua hiyo nini, nikaenda nikachukua hiyo ganji, nikakaa Talanta kutoka hiyo mid season mpaka December.
Ehe.
Na bahati sana nilivyoingia Talanta walikuwa washacheza game ya GoTV. Siku hiyo ilikuwa inaitwa GoTV siku hiyo.
Eh, Super Cup.
Siku ya kwanza wamecheza round ya kwanza wakashinda. So round ya pili tulikuwa tunacheza na ile Nakuru All Stars. Sijui kama unaweza ikumbuka, ilikuwa imebeba wakina Mulama, wakina nani.
Eh, nakumbuka. Eh. Eh, eh, eh.
Lakini tukakuja, nilivyosign tu hiyo Nakuru All Stars ndio ilikuwa game yangu ya kwanza.
Okay.
Tukakuja tukashinda.
Ehe.
Hiyo ilikuwa ile round of 16.
Ehe.
So tulivyoingia quarter tulipata na Tusker.
Okay.
Alafu Talanta miaka yote wamekuwa wakitrainia pale Ruaraka.
Eh, Ruaraka.
So after Tusker wametoka, Talanta wanatrain.
Oh, yeah. Ehe.
So kulikuwa na keen follow up ya Matano na technical bench yake kwa wachezaji wengi wa Talanta because kulikuwa na talents.
Okay.
So tulivyopiga piga tukakuja tukacheza na Tusker. Nakumbuka nilimaliza man of the match hiyo game, nikapewa hadi hiyo GoTV na coach Adel ndo alikuwa coach wa national team.
Aha. Amrouche.
Amrouche.
Ehe.
Alafu bahati mbaya ama mzuri,
Ehe.
like the coming week walikuwa wanaita under 20.
Okay.
After hiyo game Adel aliniita pale kwa fence Ruaraka akanambia, kijana unaitwa nani? Nikamwambia, una miaka ngapi? Nikamwambia. Akanambia, sawa, haina noma. Congratulations.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Ehe.
Kukaa the next week niliona majina za under 20 zimetoka na niko ndani.
Ehe. Uko ndaka. Ehe.
Unaona?
Ehe.
Kwa hiyo kutoka hapo tulikuwa tunacheza sijui qualify African Cup ama sijui ilikuwa nini. Coach Kamando alikuwa head coach.
Ehe, ehe.
So nikaenda, nashukuru sana, alikuwa coach Kama na coach Ken walini prefer kustart na sikuangusha, tukapiga vizuri ingawaje hatukufuzu. Tulienda TZ tukatolewa mapena. But hapo kutoka Talanta ndo Disemba yake nikakuwa one of the boys wale walispotiwa kupandishwa Kuchukuliwa na Tusker.
Okay.
Unaona?
Okay.
So ndo 2014 nikasign Tusker.
Aha.
2013 December in fact, sababu nilisign hiyo 2013 December, nilisign ya TZ.
Oh.
Tulikuwa tumeenda tournament moja inaitwa Mapinduzi.
Oh, Mapinduzi Cup.
Mapinduzi Cup.
Mhm.
Umeona? So tulivyoenda huko nikasainiwa, nikapewa contract ya miaka 3 na Tusker.
Mhm. Na Tusker. Mhm.
Nikakuja 2014 sikupata playing time sana because nayo wale makipa nilikuwa nao walikuwa wa deadly na walikuwa ma senior.
Okay. Danko. Ehe, ehe.
We imagine, lakini by then ndo Danko alikuwa anatoka kwa injury. So hakuwa anacheza sana, ndo bado alikuwa na recover.
Oh, mko na Boni.
Abawa, unajua Abawa, Boniface Oluoch na Danko, alafu na mimi.
Oh, Abao, Abao namjua. Kijana mdogo tulia.
Si unaona?
Kijana mdogo tulia.
Sasa unaacha wazee wafanye mambo ya. Na kusema kweli, mimi ningesema by that time juu mimi pia nilikuwa under 20.
Eh. Mhm.
Nilikuwa na hiyo team, yani hao makipa wote kila mtu alikuwa national team material.
Eh, eh.
Na hao majamaa kusema ukweli, hao majamaa ndo walinijenga. Hao majamaa ndo walinijenga because work ethic yao hao majamaa ilikuwa crazy.
Okay. Okay.
Competition yao, wacha na saa hii vijana wa saa hii wanakasirika kasirika.
Mhm.
Ilikuwa mzee wewe piga tizi. Wewe ukicheza ni sawa.
Mhm. Usipocheza ni ehe.
Na wanaambiana kabisa, wewe si ni chance yako mzee, wewe itumie. Pia sisi tunangoja yetu.
Ehe. Yetu.
Unaona?
Ehe.
Na nilikuwa na feel ama senior ile design walikuwa wanakaa, hata wewe mwenyewe ulikuwa una admire.
Sure.
Because kila mtu anajitambua kivyake na kila mtu anaamini coach hajakosea kupatia mwenzake nini game.
Oh, ehe, ehe, ehe.
Unaona? So wewe piga game yako na siku ile mimi nitapewa, tulia, acha mimi nipige yangu.
Eh. Yangu. Ehe, ehe, ehe.
Unaona? Hakuna feelings.
Okay.
So tukakaa hapo hiyo 2014 nikakuja nikacheza game kama mbili ama tatu.
Aha.
2015 nilipokuja Boni akaenda Gor. Ndio ile Gor ilikuwa moto, unaikumbuka?
Ehe, oh, ya, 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 ya.
So walitoka Boni, Khalid Aucho, sijui na Ham, sijui nani.
Eh. Eh, eh, eh,
So Gor nayo walikuwa na timu.
eh.
Yaani walichukua karibu Tusker. Juu hiyo 2014 Tusker ndio ilikuwa na timu poa.
Yeah, true.
Lakini Gor ilibeba ligi.
Yeah.
Then 2015 ndio sasa wakakuja Gor ilikuwa imejibeba vizuri, wako na kina Kagere nani.
Ehe.
Boni akaenda Gor. Then Abawa contract ikaisha akaenda Ushuru. Ndo Kenyatta alikuwa amepandisha timu nikidhani mwaka wa pili ligi. So Abawa akaenda Ushuru. Tukabaki mimi na Danko.
Okay.
So Danko akakuwa amerecover. Ndo sasa tunapiga mazoezi vizuri. Coach wetu sasa hiyo alikuwa Sunil.
Uh-huh.
Alafu Matano alikuwa ameshatoka. So nikiingia hiyo 2014 Matano in fact alitoka hiyo 2014. So tulikuwa na Omanzo hiyo 2015.
Oh, ehe.
Omanzo sijui hata huyo jamaa naweza mdescribe aje because huyo jamaa ni head coach lakini anaweza kutrainisha makipa defense nini, yani yeye anaweza multitask.
Oh, kila kitu.
Yani ni wale coach naweza sema leave alone coaching, ni wale macoach tuko nao around wako talented, wanaweza, unaona, yani yeye anaweza kuchukulia session nzima ya makipa, anaweza, unaona.
Ehe. Oh, yeah.
So ulikuwa unakutaga hata tukikuja kama tizi saa 10 kwanza makipa tunakuja tunapiga na yeye na Sunil kwanza nini anatuelezea, yani ni mtu professionalism yake iko top notch, unaona.
Mhm.
So hiyo 24 2015 one week prior, kama ligi inaanza next weekend,
Mhm.
siku kama Thursday tulikuwa na double session. Session ya jioni Danko akaumia, alikuwa aligonganaga sijui na imbalambala, alikuwa amevunjikaga hapa, so ndo alikuwa na recover.
Ehe. Okay.
So tena akakuja akapata the same same, unaona.
Oh, place. Ehe.
So
Mhm.
nikakuwa nimebaki mimi peke yangu.
Mhm. Okay.
So ikakuwa ni aje tunatafuta kipa.
Ehe.
Wakaleta mcoast fulani hapo anaitwa Dhadho.
Ehe.
Lakini Dhadho angetoboa ile tizi.
Ehe.
Si unajua coast vitu zao pole pole, unajua ni vijana wa Mombasa.
Ehe.
Kwa hiyo Dhadho angetoboa because tizi ya Kimanzi nayo ni intensity iko juu.
Mhm.
Mpira ikitoka imewekwa.
Eh. Mm.
So nikidhani hiyo pesa ilimlemea.
Mhm.
Tukacheza friendly na team fulani ya Limuru.
Mhm.
Ndo Bayo akakuja kuonekana.
Aha.
Bayo akaonekana, Coach Kim ni mtu pia macho yake God alimbless, anaweza ona talent.
Aha. Byron ni mtu wa Limuru.
Bayo ni kijana wa Limuru, amelelewa Limuru.
Okay.
So Coach Kim akaangalia akasema huyu kijana, hawa vijana wawili naweza sukuma nao na Bayo.
Aha. Wewe sasa na Byron. Aha.
Lakini Bayo alikuwa mdogo sana.
Aha.
So hiyo 2015 nikapewa role ya kustart.
Aha. Aha. Okay.
Because ukilinganisha mi na Bayo by then, mi nilikuwa na experience kwa ligi more than Bayo.
Mhm. Mhm.
So tukapiga piga, tukapiga piga, lakini mzee siwezi kataa.
Mhm.
By then Tusker ilikuwa timu kubwa kuniliko.
Mhm. Yeah, okay.
Juu mi ni kijana, nimecheza tu nationwide miaka 2 ndo nimekuja.
Mhm.
Bahati mbaya ama bahati mzuri nikapewa role ya kustart, unaona, kulingana na situation venye ilikuwa.
Yeah. Yeah.
So ni team ina demand, ni team ina perform, ni team umekuta watu akileta vikombe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pressure ilinizidi.
Iko juu. Aha.
Na ni something lazima u accept.
Mhm.
Kuna saa team itakuwa kubwa kukuliko na kuna time inafika unaona hapa kwa hii team nimeachieve kila kitu, wacha nitafute challenge nyingine.
Mhm. Yeah. Yeah.
By then Tusker ilikuwa na pressure mingi ambayo singe handle.
Okay.
So nilivyocheza hiyo 2015, ilivyofika mwezi wa 6,
Aha.
Coach Kim akatafuta goalkeeper mwingine ambaye angekuja kuni replace,
Aha.
ambaye angekuwa starter.
Okay.
Na tukabahatika kupata Musalia.
Oh, Musalia akitoka FC.
Musalia akitoka FC ndio Kim akamchukua.
Ehe. Yaani ulikubali ulisema hapa eh.
Hiyo unakubali hiyo time, kusema ukweli pressure nayo unaona.
Eh. Mhm.
So nikaambia Coach Kim,
Mhm.
ni aje kochare, mimi na feel ulikuwa umenipatia touch poa, lakini nikirudi bench nitakuwa najimali, wacha mimi nitafute ka team size yangu.
Mhm. Ehe. Ehe. Eh.
Umeona? Kweli sidanganyi.
Eh, saizi yako
Wacha nitafute team size yangu niendelee kupiga nini?
ngoma.
Niendeleshe hii playing time, at least ni ukini build kutoka hapo.
Mhm.
Next time hata ukiniita nitakuwa nimezoea hii pressure na nitakuwa ready kufanya nini?
Mhm.
Kucompete.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Na unajua team, wacha nikwambie, unaweza kuwa na wachezaji 10 wa deadly, lakini kama keeper hayuko ready kucompete, sikudanganyi, you won't achieve anything.
Hayuko. Mhm. Mhm. Okay.
Goalkeeping ni department moja sensitive sana kwa team, and that is why goalkeeping ina head coach wao wa makipa.
Okay. Mhm.
Kweli ama ni uongo?
Okay, sure. Ni kweli, ni kweli.
Unaona?
Ya.
Coach atatrainisha timu nzima, lakini mwisho wa siku atakuja ulize head, keeper trainer, una feel nani ndio ako ready kufanya nini?
Kwanza.
That is why inaitwa department.
Apartment, okay, sure.
Hiyo ni department moja sensitive sana.
Okay.
So nikakaa, nikaangalia, nikasema ni aje, si mimi niende huku kwa miwa, niende nikapambane.
Uh-huh. Ulikuwa nani kwenda Ocha? Uh-huh.
Mali mkifungua moja, mkishinda mbili, mkidraw moja, haina pressure.
Okay.
Bora nikapata hiyo experience.
True. Uh-huh. Kwenda Moroni.
Nashukuru sana Dagala.
Uh-huh.
Adagala alinipokea na mikono mbili.
Uh-huh.
Though venye nilitoka Tusker sikuwa nimefanya vizuri sana.
Uh-huh.
Alikuwa pia yeye na ile doubt because timu yake pia ilikuwa wapi? Relegation.
Okay.
Nilienda Muhoroni, nikidhani Muhoroni ilikuwa number 14 na timu zilikuwa 16 na point 12.
Uh-huh. Mm. Mhm. Oh, yeah.
Umeona?
Kwa pabaya.
So pia yeye alikuwa anataka kusurvive.
Uh-huh.
Na by then ligi ilikuwa na ganji. Juu SuperSport walikuwa wanatoa, ilikuwa inaitwa sijui Tusker Premier League, sijui ama Sport Pesa.
Kweli. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa na ganji.
Ehe.
Yaani chairman lazima angefight kufanya nini?
Ehe. Kubaki.
Kubaki kwa ligi.
Ehe.
So nikaenda kwa Adagala.
Uh-huh.
Nikienda bro, nilifika.
Uh-huh.
Nilipofika nilipata Shaban Odoji ndio anatoka.
Oh, ehe.
Unakumbuka Odoji? Kitu ya kwanza niliuliza Odoji, bro, umesurvive aje hapa?
Eh. Kwa nini mazingira ilikuwa ya kamba?
Mimi nakwambia Muhoroni hakukuwa kumeendelea.
Mhm. Mhm.
Muhoroni ulikuwa ukiangalia hivi ni miwa, ukiangalia hivi ni ile trakta ya miwa inapitisha miwa.
Eh.
Mzee, nikapiga hesabu hivi, kaangalia.
Ehe. Uh-huh.
Mzee, mimi nimezoea mataa.
Eh, magoro manini.
Huku inakuwaje?
Eh, eh.
Nikasema tu mazee God, wewe ndio umenile, wewe nisimamie.
Nanileta. Mhm.
Unajua tulipambana hiyo 2015, timu ilimaliza number 5 na Tusker wamemaliza number 4 na wametushindia mabao.
Mhm. Walai. Na huku huko Ndakas.
Huko na game zote panga pangua. Ai, tumekuja
Eh.
yes, hiyo 2015 ndo Hiyo 2015 tulifanya vizuri sana.
Uh-huh. Ehe.
Tumekuja na hiyo 2015 Boni akachukua best keeper, mimi nikachukua second best keeper.
Mazee.
Angalia, enda uangalie. Boni akakula ngiriso 5, mimi nikakula ngiriso 3.
Mungu mkubwa.
Unaona?
Kumbe anza kushika hii refu refu mapema.
Unaona? Ndo venye ligi iliisha nikakuja kurealize God anaweza kupeleka sehemu uone ni kama anakuzika, kumbe ndo anakupanda utokee.
Yeah. Oh yeah, hiyo ni ukweli eh.
Unaona? Nilipofika Muhoroni nilikuwa naona mimi yangu kuisha. By the way, hata mabeshte zangu wa karibu, mimi nakwambia kwa hii life, hata kwa hizi team hatuna mabeshte.
Kuisha huku ni ocha. Ehe.
Mabeshte zangu wa karibu walikuwa wanasema, huyo ameenda kwa miwa, huyo yake kuisha.
Serious.
Mimi nakwambia, huyo kwa miwa huko, kuisha.
Ehe.
Lakini God alikuwa amenirudisha hapo.
Alikupeleka kwa farm.
Unaona?
Ehe.
Akani cultivate mzee, nilitoka mara moja. Na mimi naweza sema personally ligi ya Kenya Muhoroni ndio imenitangaza.
Ukweli, hiyo naye ni ukweli.
Because after kubeba hiyo best keeper, the next coming season tulifunga ili ndo bado kulikuwa na ile top 8.
Mhm.
Tulifunga Gor hapa Nyayo 1-0.
Nakumbuka.
Si ndio?
Nakumbuka. Nakumbuka.
Then kutoka hapo, kutoka Muhoroni after tume nini, kukakuja kuwa na si unajua tu timu za watu venye kuna wana siasa siasa nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikakuja nikatoka nikakam Posta.
Ehe.
Sawa?
Ehe.
Kukuja Posta, nikienda Posta hiyo mwaka 2017 ndo Matasi alikuwa ametoka 2016 Matasi alikuwa ametoka kuchukua best keeper.
Oh yeah.
So mimi wakiniita Posta walikuwa wananiambia kwamba Matasi anatoka, walikuwa wanataka replacement ya nani? Ya Matasi.
Ehe. Hiyo time ulikuwa pia na Levis?
Opio hapana, Opio amekuja baadaye sana.
Oh, okay.
Unaona?
Ehe.
So nilivyofika Posta, deal ya Matasi kabounce.
Mhm. Mhm.
Na huo ni first keeper wao walikuwa wanaaminia.
Mhm.
So akuja kaka naye, akakuwa anacheza, ni mimi ni deputy wake, nini nini. Tukakaa. So ikakuja ikatokeaga something fun.
Ngoja. Wewe umetoka first choice. Muhoroni.
Nikakuja. But nikikuja, chairman wa Posta aliniambia Faruk ni aje, Matasi anatoka, amepata timu nje.
Wewe unakuja kuanza.
So wewe unakuja kumreplace, unakuja kucheza.
Okay.
So bahati mbaya ile deal yake ikafanya nini?
Kafail.
Ikafail.
Ehe.
Tunafanyaje na bado tuna contract na Hesi anakaa.
Ehe.
Akikaa hata kama wewe ni wazimu, coach wazimu, hauwezi leta mtu akuje ku nini, mtu amekuwa hapo na mtu amekuwa akicheza, ama ni uongo?
Okay, ni ukweli.
Na mimi nili respect that. Unaona?
Okay, wewe ikikusumbua.
Okay, ilinisumbua lakini nili respect because pia mimi ni character yangu ni ya first keeper.
Ehe. Okay.
Kwa hiyo najua what goes around, unaona?
Eh. Oh, nice, nice.
So kapambana, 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 though sikuwa napata playing time mingi sana. Lakini zile game kidogo nilipata kama mbili tatu, niliitwa nazo national team senior.
Mazee, hapo Posta. Mazee za kubangaiza bangaiza tu lakini
Unaona God? Bado niliitwa national team senior.
ehe. Okay.
So lakini national team senior kwanza kuitwa, nilianza kuitwa nikiwa Muhoroni. That was way back 2015.
Okay. Oh yeah. Ehe.
So ni miaka ngapi nimekaa hapo national team?
Sasa hii miaka kama 10.
Ni 10, 2015, 2025, sio?
5 10.
So nimekaa.
Umekaa hapo sana. Umekaa kaa. Sababu umekuwa mpaka enzi za 7 chwani per session.
So
Mungu amekutoa mbali bro.
So kafanyaje? Hiyo 2017 nikavumilia hapo, tukakaa na Matasi.
Uh-huh.
20, na hiyo 2017 watu walifanya nikasign Posta ni Bandari, walichelewa. So unajua Waswahili, so Waswahili, bana kesho bana mwenyekiti hayuko.
Oh.
Watakupigia kesho sijui subiri, mbona una haraka?
Dogo wewe subiri.
Kaona
Mambo yako tunayashughulikia.
tunapotezeana muda. Ati kuna kikao kesho hapo ndo tuta mambo gani tena unaona? Hapo mzee, unajua Muhoroni hiyo 2016 kulikuwa na mambo mingi, so hakukuwa na doo.
Eh.
So kitu pia Posta aliniwahi nao mzee, nilienda hivi nikiongea nao akaniwekea ngiriso tarehe 22 Disemba.
Eh.
Umetoka Moshadha.
Nimetoka mshahara, hakuna doo.
Ehe. Eh.
Sijalipwa miezi kama 2.
Ehe.
Nimefika hivi ofisi ya posta, unatakaje?
Eh.
Mimi nikamwambia wakaniambia we kwanza kabla tuongee, we shika kwanza hii ngiriso, sainigi hapa, mambo ya mshahara tutaongea. Tarehe 22.
Was that 22 December?
Tarehe 22.
Na kuna siku mbili tu tatu form, hauna form.
Wewe sasa unajua. Kasema haiwezekani.
Eh? Mhm.
Mzee nikapiga kalamu.
Haraka.
Coach C wa kipa trainer Bandari ananipigia. We vipi? Naambia bana, nyinyi mmechelewa.
Mm. Mhm.
Akanambia sawa, haina noma.
Mhm.
Ndio nikakaa hiyo 2017, hiyo 2017 nikakaa. Mzee nilikuwa naumia kukaa bench.
Obvious.
Sony wakakam mid season.
Okay. Ehe.
Niaje Faruk, Coach Babu, Coach Salim Babu.
Salim Babu, ehe.
Niaje Faruk?
Uh-huh.
Ni kipa wa kucheza, wewe si kipa wa kukaa nje. Kam nikupatie playing time kama hata on loan.
Ehe.
Nikaenda nikaongea na watu wa Posta. Wakakata.
Ehe.
Wakanambia we ni asset, tukuachilie kwa nini?
Oh yeah.
Unaona? Nilikuwa na contract nao, nikaheshimu.
Ehe. Mhm.
Ikafika December.
Mhm.
Then by then hiyo December ilipofika, sponsor ya Posta ilikuwa Lotto. Lotto kakwa amejitoa, sijui do ikakwenda kwama kwama juu hiyo Lotto walikuwa wanafanya hivi.
Ehe. Mhm. Uh-huh. Mhm.
Mnasikizana kama unalipwa 30,000.
Ehe.
Sawa? Yani kama unalipwa 80,000 ama so ama 70 nini. So mtasikizana pesa ofisi ya kazi utapewa 30.
Ehe.
Then kuna kitu inaitwa top up.
Ehe.
So Lotto akiweka do wanakutop up. So inakuja inaja kama ni hiyo 70, kama ni hiyo 60, kama ni 80, umeona?
Yo. Oh. Ehe.
So Lotto walivyojitoa, do ikakuja inakujaga kama ni ile 30 ya kazi.
Okay.
Umeona?
Hakuna top up.
Alafu sasa wakakuja wakatuumiza zaidi ya kukuaga na fare, kulikuwa na fare ya weekly, ile training allowance, unaona?
Mhm. Oh, training allowance zikatolewa.
So hakuna.
Ehe.
So unategemea 30 mzee.
Ehe.
30 mzee, mother anakuangalia.
Walai.
Mtoi anakuangalia.
Ehe. Hapo shamari.
Hapo sijemari lakini na mtoi.
Oh yeah.
Unaona? So pia majukumu, unajua?
Ehe.
Alafu unaona kitu funny na life.
Mhm.
Hakuna siku ganji inatoshaga.
Ni kweli.
Sahii tukikupatia 30,000 utasema aki ningekuwa napata 50. Siku ile unapata 50 unasema unaona juu pia the more earnings zinakuwa high, the more pia life yako na una improve.
Eh. Aki ingeweka 60, ingeweka 60. Eh. Mhm.
So na kuimprove lives ni kumaanisha kuna na more expenditure.
Mhm. Yeah, true.
So hiyo December 2017 ilivyofika, do Posta ikakuwa imekauka, Bandari walirudi tena.
Mhm. Okay.
Umeona?
Ehe.
Because by then kulikuwa na senior mmoja beshte yangu sana ambaye ni mtu hata nikigrow nimekuwa namwangalia, wamekuwa baadhi ya wale makipa nimegrow nikiona watu nilikuwa na admire, Origi.
Ehe. Ehe. Mtaje basi.
Nani, Oburu.
Oh, Oburu, eh.
Though Origi pia amekuwa kwa hiyo, si wamekuwa wote.
Eh,
Naweza kutajia watu nimekuwa nikiangalia wakina Duncan Ochieng, Francis Ochieng, si unajua Francis wa ulinzi, Origi hayuko, wote hawa hii ni moja Oburu.
Mhm. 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 Eh. Mhm. Oh yeah. Oh, ulikuwa unatambua pia yuko mbaya.
Hayuko pia, alikuwa vizuri, alikuwa vizuri, unaona?
Noah alikuwa mdeadly mbaya. Eh. Eh. Eh.
Mimi kwa wale watu wamekuwa mbele yangu karibu wote nikidhani ilikuwa crop poa ya makipa.
Okay.
Ilikuwa macrop, ilikuwa crop unge admire.
Oh sure.
Wakina Ndimo, wakina nani. Mimi, yani mimi nimebahatika kuwaona wote na kuna baadhi ya vitu kwao nilichukua naweza sema mpaka saizi nanisaidia, umeona?
Yeah. Oh nice.
So
Uh-huh.
Oburu ilikuwa imefika mahali amenawa mikono.
Oh, Tosha, eh.
Amesema tosha. So Bandari walikuwa lazima wangetafuta nini? Replacement.
Mhm.
So na ndo tena wakarudi tena kwangu.
Okay. Ndio alikuja aste aste ama alikuja?
Sasa hivi walikuwa wamenini mbio mbio.
Oh, eh.
Unaona?
Eh. Eh.
So wakakama wakanipigia simu, ni aje?
Eh. Mhm.
Last time ulituchenga na kuaje?
Mhm.
Tukaanza kubonga, tukaanza kubonga, tukaanza kubonga.
Mhm.
Wakanambia wewe cha kufanya, wacha tukutumie fare ukuje wapi? Mombasa.
Mombasa. Ehe.
Wakatuma nauli nikaenda Mombasa.
Posta hapo contract inaisha isha ama?
Posta bado na mwaka moja.
Okay. Ehe.
Na mwaka moja.
Ehe.
So nikaenda Mombasa, tukaongea salary, tukaongea down payment.
Aha. Ehe.
Ikakuwa sawa sawa.
Ehe.
Rudi katafute nini? Release letter.
Release. Ehe.
Nimesha sign contract hapo, kila kitu iko sawa.
Mzee, kuna contract nyingine huko.
Yani juu
Eh.
mi nilikuwa najua nataka kutoka.
So ilikuwa tu usign pre-contract then uende ufollow. Hakunaga timu inakatazaga mtu kutoka. We follow to the right channel. Si hata sasa hivi yenye nimetoka Bandari nimekuwa na contract, lakini follow the right channel.
Okay. Ehe. Oh. Okay.
Ongea na watu. Mwenyezi Mungu anatoa riziki kupitia mikono ya watu.
Okay.
Na watu ndo sisi na watu ndo nyinyi.
Kweli. Ya kweli, kweli.
Si ndio? Usikosane na watu kwa sababu unaweza enda mbele huko kukakuwa kugumu, unarudia watu hapa nyuma.
Ikwame. We, ya kweli.
Si ndio? Yeah. So
Au ustadh. Ustadh.
nilivyo sign nikarudi Posta. Nikamwambia chairman, mimi kusema ukweli ningependa kukaa, lakini kwa sasa roho yangu haiyuko hapa. Mimi naomba uniachilie.
Yeah.
Unaona? Akanambia nataka ngiriso 5.
Ehe.
Umeona? Nikapiga hesabu, ngiriso 5 inatoka wapi sioni.
Ehe.
Umeona? Lakini walikuwa na arrears zangu za karibu 200,000.
Aha. Okay.
Na kwa ile contract yangu na Bandari ile ya kwanza tulikuwa tumesikizana na nipatia 500,000 kama sign on fee.
Aha. Ehe. Okay.
Sawa?
Ehe.
Kwa hiyo mimi nikapiga hesabu.
Okay.
Nikaambia unaona, kwa hiyo down payment yangu chukueni 150, ongezeni, inakuwa pesa ngapi?
Ingine tena 300, 200, 500.
Wananidai pesa ngapi? Yote inakuwa, kaambia wapatie.
Wewe ukachukua 350.
Nikachukua 350, kaambia wape.
Eh. Somo hiyo mzee, somo somo. Ehe.
Wakachukua hiyo ganji.
Ehe.
Lakini wewe jua walichukua hiyo ganji na hiyo season nilirudisha hiyo ganji karibu mara tatu mara nne.
Walai. Ehe.
That is the same year. That is the same year kulikuwa na campaign. Unakumbuka?
Ehe, ehe.
That is the same year tulikuwa tunacheza game za AFCON. Kwa hiyo tokens zilikuwa nyingi sana.
Ehe, ehe. Okay.
Ruto alikuwa anatoa, Sonko alikuwa anatoa.
Eh, nakumbuka akiwa deputy.
Then that is the same year nilibeba best keeper. Nikachukua ngiriso 5.
Yani don't fear.
Next year yake tena nikabeba best keeper. Yanga walikuja 2018 kuni approach. By then 2018 Yanga wako na do.
Yani ngoja. Yani ile do ile kweli signing on fee uliambia Jea toi 150 wapatie bila vurugu.
Wapatie.
Unajua si wote wanasema, unajua wanchuani ni pesa refu. Ukasema wapatie tusikuwe na shida na Posta, na ilirudi mara kaa tano mara.
Wapatie. Wapatie. Ilirudi hata si mara 5.
Ehe.
Ilirudi mara mingi sana.
Okay.
Juu kama best keeper by then alikuwa anapewa ngiriso 5. Sawa.
Ukakula ngiliso tano best goalkeeper.
National team hiyo 2018 yote, jani yote ya AFCON 2019 mimi sijakosa hata moja.
Eh.
Na by then training allowance ya national team haikuwa mob. Lakini hizi sijui Raila amekuja ametoa, sijui nani amekuja ametoa.
Ehe.
Sasa unakuta camping allowance mnaweza pewa kama 30 40 thao.
Ehe.
Lakini hizo matokens tu unaingia kwa nyumba na ngiriso 2, so 3, so again.
Ehe. Okay.
Alafu unajua Sonko ni mtu wa kujipiga kifua kwa analeta madolari.
Yeah.
Kuna national uzuri wa national team, acha nikwambie.
Eh.
National team hata ichan haina kochare na haina mchezaji.
Ehe. Okay. Ehe.
Pasu kwa pasu.
Hivyo. Okay.
Pasu kwa pasu. Haina sijui nini.
Ehe.
Hii ndio imetoka. Leta calculator. Tukuanga.
Eh.
Mimi nakwambia haina sijui nini kwa nini.
Ehe. Ehe.
Na hata juzi mimi nakwambia hakuna kitu poa kama kuwa na kocha amecheza ball ama kocha ana understand ball. Do you know Coach McCarthy? Nyinyi mnaweza get do na yeye get do. Na yako very comfortable.
Ehe.
Yaani huyu jamaa mimi hata namshangaga. Naona huyu jamaa akikupea game ukose kumfightia, we ni cheese.
Okay.
Sikudanganyi.
Ehe.
Jua jamaa venye ana treat watu. Huyu jamaa inaweza toka hata mita 5. Analia. Mko wachezaji wangapi?
Aha.
Gawia wachezaji wachana ma official. Umeonaga hiyo wapi?
Eh. Eh.
Yaani huyu jamaa na character ingine. Huyu jamaa hauwezi kosana na yeye. Not unless tu wewe una problem.
Ni baba.
Huyu jamaa ni brother, ni father, sijui nikwambie ni nini. Huyu jamaa ni jamaa mpoa, yani ili design. Hata wewe anaweza kucheki hivi, akuite ni aje. Problem iko wapi? Ni nini jo?
Eh.
Na ndo nakimbiza syllabus.
Wewe hatuna noma.
Tutafika hapo kwa makati pia tutamuongea sana, tutamuongeza kwa sababu tutapiga story ya CHAN.
Aya, wacha nikurudie mimi. Nikakaa, Yanga alikuja 2018 nikiwa Bandari, wakakam.
So ukiwa Bandari sasa, Yanga wakakuja.
Lakini by then Yanga ilikuwa inaitwa Yanga lialia. Yaani Yanga ya kibakuli, haikuwa na doo.
Okay, haikuwa na do.
It's true. Hivyo ya kibakuli ile omba omba.
So, tuchange change.
So mimi nikaambia kocha wangu wa makipa, huwa anakuwa kama Buda Razak sio. Kaambia ni aje. Sasa umekuja lakini wewe unaniambia wana do. Haina haja mimi ni rush na yani hakuna kitu nitakuwa na do because hata ukimake move lazima kukuwe na gain. Unaona? So nikamwambia wacha mimi nitulie nipambane season nyingine. Nikamwambia tu majama politely ni aje? Junior mna do saa hii, mimi na feel kuna kitu sije accomplish hapa. Bado Bandari inanidai.
Bandari. Ohe.
Wacheni tena nibaki. Season ya 2019 ilikuwa season moja funny sana. Ndio ile season tulikuwa tuna change kutoka kwa kalenda yetu tuende kwa FIFA calendar.
Ehe. Yeah, sure.
So season ya 2019 ilichezwa ligi ya miezi 6.
Yeah. Teke teke.
Teke teke mzee, Sunday, Wednesday, hivyo unajua?
Nakumbuka.
So nikakuja tena nikabeba best keeper.
Alo 500 tena ikajaa.
Saa hiyo tulikuwa mapambano, ligi ilikuwa mnyakano haina kitu.
Oh.
So mnyakano haina kitu.
Ligi ilikuwa.
So 2019 wakakuja wakaname squad ya kwenda AFCON, tukaenda France.
Okay. Okay.
Hapo nikachukua best keeper, nikabeba Go TV na Bandari.
Yeah.
So kubeba Go TV na Bandari, nikawacha wakicheza Continental.
Ehe. Ukwenda nao Continental.
Sikuenda nao Continental.
Ehe.
Tukaenda France, then tukaenda
Oh, na national team, ehe.
preparation ya AFCON France, then tukaenda Egypt AFCON. Yanga wakarudi wamejaa vizuri, wameshiba.
Ehe. Sahii si bakuli.
Hakuna bakuli sasa ni benki.
Eh?
Yanga walivyokaa, nilikuwa nimebaki na contract ya miezi 6 Bandari.
Ehe.
Na by then Bandari nilikuwa key player.
Yeah, sure.
Tulisumbuana sana na management ya Bandari kuniachilia.
Ehe.
Lakini hatukusumbuana kwa njia mbaya, na very polite man.
Ehe.
Lakini wale majamaa mali walikuwa wameenda walikuwa na ganji.
Ehe. Nini Young African?
Walikuja wakapiga contract ya miezi 6, walilipa Bandari 2.5.
Eh? Walinunua hiyo contract. Kitu moja important sana. Maplayer wengi nimeona kidogo. Kumekuwa na history ya Alpha. Alpha wa Gor. Amesema oh, Gor imekataa kumwachilia, oh nini nini, na watu wakawa wanaiongelea vibaya, wanaongeongea. But I think ni hiyo kitu hakukuongeletea clause ya unaweza buy contract yako. Ndio kama wewe unaona uli buy contract yako, Bandari kaachiwa do yao na ukaenda.
Ndio. Unaona kwa kila contract, hata contract ya Alpha na sijaiona, ina kitu inaitwa exit clause.
Very true.
Sawa?
Very true.
Exit clause ni ya either team ama ni either yako.
Very true.
Kwamba team ikikuachilia kama bado una contract, kuna mali watakulipa.
Hii na hii na hii. Yeah, sure.
Sawa? Na wewe ukiomba team ikuachilie kama bado una contract, kuna mali utawalipa.
Very, very true.
Lakini kitu mimi naamini ni maelewano kati ya mchezaji na nini? Na team.
Na team.
Si kweli?
Yeah, kweli.
Ukikuja kwa team mlielewana na team kwamba hivi ndio mimi nataka na ukasign.
Yeah.
Na pia ukitoka, nadhani ni njia mzuri ya kufanya nini?
Sure.
Ya kuelewana na hiyo timu wafanye nini? Wakuachilie.
Yeah.
Hakuna management mbaya. Sawa? Lakini pia venye unaongea na watu na unaishi na watu ndio kitu ya maana. Umeona?
Sure, yeah.
Na sidhani kama kuna hizi team ambazo team inaweza kunyima progress. Team inakata progress ya mtu. Hakuna watu hawataki kuona ukigrow. Sai mimi na feel Bandari mali naenda wameni bless. Na nikifanya vizuri watasema huo ni nani? Kijana wetu.
Mtoto wetu.
Si kweli?
Yeah, kweli.
So nadhani watu wanasimamia Alpha ama watu walikuwa wanasimamia Alpha ama hiyo team ambayo ilikuwa inataka kumchukua Alpha, labda hawakufuata the right channel.
Procedure. Okay.
Na nikwambie for a fact, winger ako Brighton anaitwa nani? Huyu mwenye alitufunga bao 2 ama ni moja?
Nini?
Yeah.
Minte. Ehe.
Alpha ni best yangu sana.
Ehe.
Alpha alikuja kwangu after hiyo game akitaka kutoa machozi.
Ehe.
Akanambia, "Faruk, huu chali anacheza Brighton amenifuata, akanambia si deserve kucheza hii ligi."
Kweli?
True, 100. Kama kuna siku utahoji Alpha, muulize.
Ehe.
Alpha aliniambia, "Faruk, nimejisikia vibaya sana. Huu chali anacheza England lakini ameniambia mi si deserve kucheza hii ligi."
Kenya Premier League.
Alpha ni talent.
Ehe.
Alpha ni talent na naweza sema nikiangalia Alpha naona Osborne Monday at his prime age.
Ehe. Okay.
Very relaxed, no pressure on the ball.
Ah, hatuwezi, siwezi pinga.
Unaona?
Siwezi pinga.
God given talent.
Ah, sure.
Unaona?
Sure.
So mtu kama huko ku acknowledge ni kitu poa.
Ehe.
Na ile kitu mimi naweza muadvise ni beshte yangu. Football ni ball ya ni game ya time.
Yeah.
Kuna saa wewe ndo unakimbiza time na kuna saa time ndo inakukimbiza.
Time inakukimbiza. Ehe, sure.
Sawa? Sahii maybe Alpha anaweza feel ako na time, lakini season zinaenda haraka sana.
Yeah. Yeah.
We nikikuuliza season inachukua time gani ndio ishe?
Season sahizi ni tuseme ni 12 months ama 11. Yeah.
Season inachukua miezi 9.
9 months, 9 months, 9 months, 9 months.
Umeona? Umeona? Yeah, na hizi 9 months venye uwaga zina evaporate haujuagi.
Yeah.
Saa hii tunamaliza mwaka, ndio kitu inafaa ujue.
Ni kweli.
FIFA calendar tunafunga na hizi game tunaenda kucheza Burundi na hizi hii, si ndio hii ama mpaka tena next year.
Ndio hii mkoa game tarehe 9, tarehe 9 na tarehe 14. Ehe.
So season ya ball inakimbiaga sana.
Okay.
Sawa.
Ehe.
Na mtu hauwezi kuwa vibrant ukianza na venye utamaliza.
Ehe.
Ni talent nyingi sana umeona zimenini. Acha nitoe example tu kama beshte yangu sana tunaitanaga Black juu pia ni mweusi kama mimi, Jesse.
Eje Sewere.
Jesse amekuwa captain wangu Tusker.
Ehe.
Kweli ama ni uongo?
Ukweli kweli.
Jesse is one of the best top scorers wale tuko nao.
Ehe.
Jesse ni legend Zambia. Ama nadanganya?
True, ni ukweli kabisa kabisa.
Lakini saa hii haendi hivi, saa hii anaenda hivi.
Kweli.
Una get?
Yeah.
So kuna tu hiyo time wewe ndio unakimbiza time na saa ile time inakukimbiza.
Akimbiza. Hiyo ni ukweli.
Una get? So lazima kama bado uko na nguvu, alafu position yetu si kama watu wa ndani.
Okay.
Bro, mimi nitakaa venye napiga nayo story, naweza kaa kwa goli hivi niongee 90 minutes. Kazi yangu ni kuchukua tu loose ball, goal kick nianze, nifanye nini? Hawajanipigia hata ball. Juu sisi yetu si nini sana.
Ehe.
Unasikia kipa, the more anazeeka, the more anakuwa mzuri.
Derema kwa mdeadly. Hiyo ni ukweli.
Una get? Lazima hapo nyuma kuwe na keeper experience.
Yeah.
Una get?
Yeah.
Lakini ndani lazima ugongane na watu, lazima ufanye nini.
Ehe.
So pia time poa ya kutoka inakuwaga hii time. Umeona kama Rayo ata enjoy ball because ametoka time poa.
Okay. Na ni kijana mdogo ya.
Una get? Rayo sahii ako on the rise.
Ya.
Rayo ni mlethal. Rayo akiona hivi iko. Yaani,
Mazee, niliona ukilia ile bao
tukinyang'anywa.
niliona ulilia mzee.
Sasa
Ulilia juu ya bao ama juu ya mita?
mzee zote. We wacha bana. Mzee zote. Zote. We jua. Leave alone kushinda. Tungeingia finali wewe unafikiria tungekuwa tunakaaje?
Tutarudi hapo, achia hapo. Tutarudi hapo. Hiyo kuna emotions nyingi sana. Turudi Yanga ukalipa Bandari.
2.5 na mimi wakakuja kunipatia 2.5 huko Egypt.
Ah, mtu wangu hela nayo umeshikashika mzee.
So wakakuja mzee, sasa hatuongelee shilingi dola.
Washatoka, wametoka kwa minyakana.
Kwa mashilingi tumetoka. Walikuja camp.
Ehe.
Tulikuwa tunakaa kwa kamp ya jeshi, nikaongea na TM.
Walikuja mpaka Egypt.
Camp nikaongea na TM, TM akawapitisha because hawangepita, ilikuwa tunakaa kama wapi, kama hapa Lang'ata Barracks.
Okay.
So hawangepita. Wakakuja TM akaorganize, wakapita, wakakuja, wakaniletea contract, wakanipatia $11,000.
Aha. Ehe.
Si ndio?
Ehe.
Hiyo ni 1 point kama 2, si ndio?
Hiyo siwezi jua currency hiyo time ilikuwa how much?
Ilikuwa kama 1.2.
Ehe.
So wakabaki na balance ya ngapi? 1.4.
1.4.
Si ndio?
Ehe.
Nikaambia na sign.
Ehe.
Lakini nikikuja TZ nikilanda airport kabla sijaona hata grao ya kama ya Woodley ya mtaa.
Ehe.
Tumaliza.
Tumalizane.
Sawa?
Ehe.
Kabla sijaenda mahali popote tumalizane.
Bora nimeshuka.
Bora nimeshuka, kabla sijaenda mnionyesha ati huyu ndo coach wako nini, tumalizane.
Mhm.
Kweli nikamaliza AFCON. Bandari wakatoa tu request moja kwa Yanga kwamba wakati huo tulikuwa tunaenda CECAFA ambayo ilikuwa inachezewa Rwanda, Butare, sijui Butare.
Mhm. Ehe. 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 Ehe.
So wakatoa request kwamba nicheze kwanza hiyo, alafu ndo nielekee wapi?
Ehe. TZ.
Tanzania.
Wakakubali.
Yanga wakakubali, nikaenda nikacheza CECAFA kumaliza, wakanikatia ndege nikarudi, nikasort family, then nikaingia job.
Kashuka. Ehe.
Kufika TZ, timu ilikuwa Morogoro ambayo ni distance kama Nairobi na Kakamega.
Ehe. Ni mbali sana, Moro ni mbali.
Hapo ndo walikuwa wanafanyia pre-season.
Mhm.
So kakaa kwanza, tukamalizana.
Mhm. Walimaliza before kitu yote yako ikajaa.
Kabla kitu yoyote. Kaja za ganji. Ganji yangu mzee ndani ya suitcase.
Suitcase yako hii. Wasema hizi kaa mbali, ukikaa hivi tu uko.
Ukitoka tizi, mwambie roommate kitu, ukitoka tizi unachungulia kwanza. Hawanaweza kuwa amechuna, unajua dola ni kidogo. Kwa hiyo mtu anakichuna huwezi jua.
Huwezi jua.
Kwa hiyo mzee unamtime ameingia bafu kuoga, unahesabu iko complete. So kapiga Yanga miaka kama miaka mbili.
Miaka mbili, season mbili.
Miaka mbili, season mbili.
Ehe.
Season ya 2019, 2020, 2020, 2021.
21. Okay.
Katoka Yanga.
Huko ilikuwaje?
Yanga imekuwa poa. Yanga imekuwa poa na Yanga nikidhani ndo nimepata kujua football inaweza pay na football ni kitu yani inaweza fanya ujulikane. Sijui nikwambiaje.
Aha.
Kama mimi naweza sema hata watu wanijua wamekuja kunijua na hii CHAN, lakini kitu fani TZ najulikana kuliko Kenya.
Kwa sababu yeah, I understand.
Unaona? Huko hata mtoi wako bado ako kwa tumbo lakini anajua mimi ni Yanga. Mimi ni Simba.
Yanga asili.
Unajua, unaona? So TZ kama umecheza Simba na Yanga unajulikana kokote.
Okay. Ehe.
So jani ilikuwa poa, wale wa jamani wa welcoming, wale majamani watu wanapenda ball, ni watu wanapenda timu yao.
Ehe. Ehe.
Nimeenjoy sana life ya Yanga.
Okay.
Na ilivyofika kikomo
Hebu hapo hapo ukiwa Yanga kuna swali ningependa kuuliza. How is usually the preparation ya dabi? Nasikia vitu mingi tu hufanyika sana nyuma ya carpet sana mkiprepare dabi. Yanga na Simba.
Kivipi? Hebu kuwa straight.
Sasa sinajua si vitu mingi tuelewe baba, gizani za gizani zinafanyika nyingi.
Unasema
Oh, za kukesha mnakesha sana. Oh, sijui babu amesema wewe Faruku, wewe leo hii inafaa ikuwe hivi. Oh, Faruku itabidi ujifunge hii ndio kidogo. Faruku itabidi uchimbe hii pale kwa post.
Mimi naweza sema hivi.
Ehe.
Watu wanalelewa maisha tofauti sana.
Okay.
Na watu wana beliefs tofauti.
Aha.
Sawa?
Mhm.
Maisha ya Tanzania,
Mhm.
watu wanaamini sana kwenye dawa, watu wanaamini sana kwenye maombi, watu wanamwamini sana Mungu.
Oh yeah. Yeah. Okay.
Sawa?
Yeah.
Kwa hivyo vitu vyote hivyo vinafanyika.
Okay.
Sawa?
Okay. Ehe. Ehe.
Sawa?
Ehe.
Kwa sababu hata mganga akifanya vitu zake amemaliza, atakwambia tuombe Mwenyezi Mungu aitikie nini?
Aha. Ehe.
Dua. Kweli nakwambia, kweli na 100%.
Ehe. Okay.
Hata uende kwa mganga, sijui mganga afanye vitu zake, atakwambia mwisho wa siku tuombe Mwenyezi Mungu aitikie nini?
Atamalizia. Ehe.
Dua yetu.
Dua yetu. Okay. Mhm.
Kwa hivyo vitu vyote hivyo vinafanyika, wanajiandaa nje na ndani ya uwanja.
Mhm. Ehe. Okay. Okay.
Lakini cha msingi ni wewe ukienda kwa kitu unaamini, kama unaamini Mwenyezi Mungu, simama na msimamo wako.
Aha. Ehe. Sante.
Sawa.
Sante.
Tunalelewa katika beliefs tofauti.
Okay.
Na kitu mimi naweza kuambia wachezaji, kila mtu ana routine tofauti ya match day.
Okay. Okay.
Kweli ama ni uongo?
Kweli hiyo ni ukweli.
Unaweza kuta, hata nitoe tu mfano hai, unaweza kuta mtu anakuwaga na box yake moja imechapa,
Ehe. Ehe.
Sawa, ama vest yake moja imechapa, lakini anaambia mama anajuaga hii akikunja hii ni hii match day lazima hii.
Ehe.
Kweli uliza mtu yoyote.
Ile Mhm.
Ama mtu anakuga na buti yake moja, hii ndio unashindwaga, huwa anapiga na buti imechapa tizi, ana train ya tizi, buti iko on.
Eh. Ehe.
Ni believe, yani ile match day routine.
Okay.
Kuna mtu siku ya mechi mzee lunch time yeye apige, anapiga fruits zake.
Okay.
Unaona? So hizo ni vitu ziko. Unaona?
Mhm.
Siwezi ongelea sana, but hauwezi badilisha culture ya watu.
Hiyo nayo ni ukweli.
Unaona?
Eh, kweli.
Hauwezi badilisha. Hata for example, maisha ya Nairobi na Mombasa ni tofauti.
Yeah, sure. Kweli kabisa.
Na angalia reality, wachezaji wengi wanatoka Nairobi wanaenda Mombasa, mpira na washinda.
Hiyo nayo ni ukweli.
Ama nadanganya?
Very true, very very true.
Kwa sababu utakuta watu tofauti.
Yeah.
Mtu anaweza kuja kukuambia wewe unarogwa. Na sometimes ni mapito tu kwamba labda unapitia wakati mbaya, lakini mtu anataka kukuaminisha unafanya nini?
Unarogwa. Na nini na nini akutakii. Ehe.
So hiyo inalingana na wewe mwenye. Kama unaamini Mwenyezi Mungu, amini Mwenyezi Mungu.
Mwenyewe, okay.
Lakini kitu mimi naweza kuambia, bila Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinaenda. Kweli ama ni uongo?
Kweli. Ni ukweli.
Kwa hiyo wewe amini Mwenyezi Mungu na kila kitu kitakuwa sawa.
Ehe. Asante. Ehe, so, yangu kaka.
Nimekuwa na time poa sana. Nimekuwa na dabi zangu kadha wa kadha ambazo nilifanya vizuri.
Ah, kweli.
Siwezi kudanganya kwamba kuna dabi hata moja niliharibu.
Ehe.
Dabi nilifanya vizuri sana.
Hapo ndio jina iko. Hapo heri uharibu, nasikia heri uharibu zingine zote lakini dabi usiharibu.
Mzee,
Eh.
we
Eh.
kuna mchezaji anaweza sainiwa tu alafu akuteni ile game ya kwanza ile inaitwa aje ile ya kufungua hii season ile winner wa Go TV na winner wa nini?
Eh. Eh, mapinduzi kama walita.
Si Mapinduzi, kuna ile sindo ligi, mtu alishinda Go TV ya Kenya na mtu alishinda ligi, hiyo shield.
Ehe. Ehe. Oh, ehe, hiyo kama shield yenye kama ehe.
Alafu ipate Simba na Yanga uharibu. Baba wewe jua unaenda kuganda mwezi wa 6, wewe kwanza tu yuko na wewe.
Ehe. Season mzima.
Mimi nakwambia kweli ndio hivyo.
Yaani ulikuwa na season siku game mbaya tu hiyo.
Mmoja huyo hamna mchezaji humo.
Ehe.
Na Waswahili wabaya wakikukataa wamekukataa.
Eh.
Waswahili usicheze na Mswahili.
Eh. Hivyo.
Mswahili akikukataa amekukataa, ndo tosha, ndo kuisha.
Mhm. Mhm.
So piga Yanga mpaka 2020 season 2020 2021.
Okay.
Kutoka hapo kandarasi kwa imebakisha miezi 2 kuisha.
Mhm.
Kocha alikuwa Mfaransa.
Mhm.
Hazikuwa zinaiva vizuri sana.
Ehe.
Coach Nabi.
Mhm.
So akakuja na Diarra ambaye alipendekeza kipa wake ambaye anaongea Kifaransa, kwa sababu mwalimu mwenyewe alikuwa anaongea Kifaransa, kwa hiyo unaona.
Mhm. Oh. Okay. Ehe. Oh.
So nikarudi hapa home.
Mhm.
By then ligi yetu ilikuwa chini sana.
Yeah.
Ndo wakati corona ilikuwa imehit kama sikosei, si ndio?
Yeah, true.
Hatukuwa na ligi. Yaani ligi yetu ilikuwa haifanyi vizuri kabisa.
Mhm.
KMC wakanipigia simu twende tukafanye kazi.
Tanzania bado.
Si timu mbaya, ni timu ya Manispaa.
Okay.
Ni timu ya Manispaa,
Oh. Ni City Kanjo. Ehe.
seme sahi ni kama timu Kasakaja. Kweli?
Akakati.
Sikanafanya vizuri.
Eh, sana sana sana.
Si ndio? We angalia sahi, hii timu ya Sakaja imekuja juzi, lakini hype yake inashinda hype ya timu nyingi sana.
Eh. Kweli hiyo sipingi.
Unaona? Kwa hiyo sijasema ati yaka timu kwamba nakadharau, no, but wanafanya vizuri.
Ah, yani sana sana sana.
Wanafanya vizuri. Na ukiangalia naweza sema kufanya kwao vizuri kunachangiwa na mwalimu wako naye.
Yeah.
Muyoti is one of the best young coaches we have around.
Niko my good friend
Alafu anajua kublend experience na vijana wadogo.
na vijana na
Kijiji bila wazee kiendi.
sema lazima wazee wakuwe.
Lazima wazee wakue. Wakina Shami unaona kidogo.
Ehe. Yeah, true, true. Mhm.
So nikakaa KMC 2021.
Mhm. KMC hapo walisemaje?
KMC haikuwa mbaya. KMC by then nilichukua mwaka, nikachukua na so 9.
900K. Walikusema 900. Ehe.
Na si ati twende twende, tata.
Ah ah.
So nikachukua so 9 yangu hapo safi.
Mhm.
Na mshahara kila mwezi. Hiyo mshahara haikuwa poa sana.
Ehe.
But kulinganisha by then na ligi yetu ya Kenya, Uliprefer kufanya nini? Kubaki huko.
Okay.
Na competition ilikuwa kwa hiyo ligi.
Okay.
Kaka KMC nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Juma Kaseja, legend.
Keeper. Mwamwita Kaseja champion.
Akaniguide. Akaniguide mambo moja mbili tatu, nikachukua ile nilichukua kwake. Unajua sababu mazuri unachukua, mabaya unamwachia.
Unamwachia kweli.
Lakini alinisaidia sana, tukakaa naye pale. Ilivyoisha nikarudi Kenya. Bado ligi ya Kenya haikuwa poa sana. Nikaenda timu moja inaitwa Mtibwa Sugar.
Mtibwa pia TZ bado.
Kachukua soti saa ingine tena.
Mzee umechanga changa jo mzee.
Ako nikamuoronika huko. Ukigeuka ni miwa. Ukigeuka ni miwa. Lakini ukigeuka ni miwa.
Pia huko ni hivyo.
Ukigeuka ni miwa.
Hii side tinga tinga inapita.
Lakini tarehe 30 hata mwezi kwa inaisha tarehe 15 hapo ndo salary yako inaingia. Yani siku ya mwisho wa mwezi ngoma juu.
Hiyo ngome imetimia kabisa.
Ngoma juu, yani hakuna haufuatani na mtu sijui hata kama mwezi inaisha tarehe 5 ndo iko ndani ya account.
Tumemaliza story.
Nikakaa nao, kukaa nao sikukaa sana, nikakaribia miezi 6. Nikaona tupelekani vizuri, nikatim kalikuwa na mambo mingi.
Okay.
Nikainua mkono nikamwambia jamaa, mimi na feel ile safari kidogo tumeenda, naona ni kama ndo mwisho wangu.
Mwisho wa reli hapo.
Nika terminate contract, nikarudi home. So nilivyorudi nyumbani kuna pesa tulisikizana 2500.
Dola.
$2,000 ambao ukiconvert itakuwa kama hiyo 230 250 hapo to something. Kaambia kwamba mimi nikipata timu nitafanyaje? Nitawalipa.
Oh. Wewe. Oh, vile terminator kwambia inafaa walipe. Okay.
Si mimi ndio maana nakwambia kwa kila contract kuna exit clause.
Yeah.
Unaona?
Napenda that part yenye tunaongelea kuhusu hiyo exit.
Unaona?
Maplayer wengi wajui hivyo.
Kwa kila contract yako ile una sign, angalia, lazima kuna ukitaka ku terminate contract utalipa timu kama ni miezi 2 miezi 3, na timu ikitaka kukuvunjia contract itakulipa miezi 2 ama 3, na timu isipokulipa miezi 2 wewe ni free agent.
Nice. Hiyo ni ukweli, hiyo kulingana na FIFA. Kulingana na FIFA hiyo ni ukweli.
So tukakuja, mimi nikakaa mtaani. Bro, mimi nakwambia hauna mabeshte, mabeshte uko nao when you're winning you have friends. Mimi nakwambia niko kwa nyumba hivi sometimes mi kitu ilinisaidia bro ni kwamba ile do nilikuwa nimepata sikuwa natumia kijinga.
Okay. Okay.
Kwamba nilikuwa nikitoka huko nilikuwa na kama ka 1.5 kangu.
Yeah.
Hiyo 1.5 inafaa nilipie watoto shule wangapi?
Wawili.
Wawili. Inafaa nilipie sister shule, inafaa nilipie mother rent, inafaa kule na inafaa nikule. Na bado hatujaenda zile manini
Unaingia chochote hivi.
Hatujaingia chochote, unaona? Hapo si unajua ukiingia tu mtaani kuna kuanga na ile salamu ya inakuaje?
Inakuwa aje? Ndio umeshuka, unatuacha aje?
Unaona? Sasa so nikakaa mzee karibu miezi 6 mzee sina job. Ili kidogo uko nayo mzee unatoaga tu, haijuagi kuna kitu inarudi.
Oh yeah.
Hakuna kitu mbaya kama hiyo, hata ikuwe ngapi itaisha.
Yeah. Hiyo ni ukweli.
So nikakaa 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 nikasema hapana, timu zinakuja, so vizuri kuongelea timu so poa, so poa.
Usitaje jina, usitaje jina.
Kuna watu walikam wakataka kunisaini na do ingine, nikamwambia haiwezi, wakaona ni kama ni madharau.
Ndo ngapi baba? Ya mwisho imekuwa 900. Kwa nini unajua hiyo timu?
Si nini, sitaki
Ama walikuja wakakwambia sisi tuko tu na Kasoa hapa, utakubali?
yani we acha turuke hapo, acha turuke hapo.
Haya, sawa. Tusonge.
Kwa hiyo kukaa nikapata namba ingine, hiyo namba sijaiona. Namba ya boss mmoja anaitwa Shimanyula.
Aha, Toto. KK. Bana Baingo.
Kanipigia. Vipi ndugu yangu uko wapi? Nikamwambia niko kwa nyumba.
So much respect for that man.
Sasa ulikataa tukuje tufanye kazi? Nikamwambia hapana, sijakataa. Wewe ndio uje niongeleshe. Kwani wewe umekaje? Nikamwambia situation nilikuwa ndani, wale walikuwa wanataka kama ngiriso 2 na hizo vitu kidogo kidogo hivyo nini. By that time juu time ilikuwa imeenda, season ilikuwa almost inaisha, ilikuwa second leg. Wale wase walipunguzaga hiyo do wakakuwa wanadai ngiriso.
Okay, oh, Mtibwa.
Sawa?
So Toto akaniambia, fanya hivi, wacha nikutumie fare ukam tuongee.
Okay.
Sawa?
Ehe.
Akanitumia fare, nikapanda gari nikaenda Kakamega, kafika.
Aha. Aha.
Kufika hivi kesho yake wameniamshia tizi.
Na mjaongea bado?
Hatujaongea.
Ehe.
Nikaenda nikatrain juu pia nilikuwa nimemiss ball. Unajua besides hii ni kazi.
Oh.
Unaona? Hii ni kitu umekuwa ukifanya.
Ehe, ehe.
Before ufikirie malipo, kumbuka umekuwa ukifanya sababu unaipenda.
Okay, kweli.
So nikaenda grao, nikapiga tizi, kutoka tizi nikapelekwa kwa ofisi.
Ehe.
Nikakutana na TM anaitwa Mbenzi, jamaa poa.
Ehe.
Tukakaa chini tukaongea.
Ehe.
Kuongea ikakuwa ni kama tusikilizane.
Ehe.
Sababu ile pesa alikuwa ananiambia nilikuwa naona nimetoka Nairobi, alafu Nairobi nalipa nyumba mbili, tena niende huko nalipa keja, naona hiyo do yani ni kama na itakuwa tu inaishia kwa hizo nini.
Ehe. Yeah. Ehe.
But bahati nzuri tukaongea tukaelewana. Then wakanipatia do nikalipa wale Mtibwa na mimi nikabaki na do kidogo. Unajua
Haikufika 500.
mbali sana huko mbona.
Umesema ilikuwa kidogo kidogo.
Mbali sana huko.
Few shillings. Ehe.
Juu unajua mimi niliangalia by then both sides.
Ehe. Ehe.
Mimi nataka kurudisha touch, nirudi kwa limelight.
Okay.
Juu pia ukiangalia Wakenya wengi sana after Azam kukam ndo Wakenya at least unakuta wawili watatu wana Azam nini, una get wanaweza ona ligi ya Kenya.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini by then watu walikuwa na watu kidogo sana walikuwa wanafuatilia ligi ya TZ sana sana, ukiwa hizi KMC, Mtibwa.
Ehe.
Hata sasa hivi wewe nikakwambia utaje timu za TZ labda utataja 5, 8, unaona?
Yeah, true, true, true.
So mimi nilikuwa tu nataka kurudi kwa limelight.
Okay.
Juu sometimes labda mtu angetajiwa Faruk, ako zile za, Faruk bado ako na touch. So una get? So mimi nilikuwa nataka kurudi kwa limelight.
Okay. Okay.
So nikasema tu acha nichukue, nirudishe tu touch. Na by then naweza sema God amesimama na mimi sana.
Okay.
Nilienda nikapush vijana tukashinda Mozzart Cup.
Wewe nakumbuka ulikuwa mchumani.
Si ndio?
Eh.
Nimechukua kila kitu huko tukashinda hiyo Mozzart Bet, tukaenda kucheza Confederation huko na ndio kila kitu sasa, kumbe Faruk bado, unaona?
Yeah. Bado wako. Yeah. Uliwabeba sana lakini yeah.
Sana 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 na si shughuli nilipiga.
Hiyo ulikuwa
Kutoka hapo kakuja KCB Walala.
KCB hapo usiseme ati haikuwa ya njanja. Lakini KCB wanatoa signing on fee.
KCB, Kwanza nikwambie kitu inafanyika sasa na boli ya Kenya.
Ehe.
Boli ya Kenya wanatoa signing fee.
Ehe.
Lakini si sana.
Ehe.
Alafu unaona kitu inafanyikaga ama chair wanaongea.
Ehe.
So unaweza kuambia tu hizi top teams hizi sana sana wacha ni Police, FC na Gor ndo wanaweza kupatia signing fee ile unaweza sema unaweza jipanga ndani.
Ehe. Machua. Okay.
And that is why umeona almost 80% ya Chan squad ilisainiwa na nani?
Yeah. Gor. Ehe.
But hizi timu zingine unajua machea wanapiga tu story venye si upiga. Bana ule nilimpatia 100 akasaini, ule nilimpatia 200.
Oh. Oh.
Kweli sikudanganyi.
Ule ukimpiga hata 50 hawezi kataa.
Hawezi kataa sahi uchumi ni mbaya. Unaona?
Okay, ehe.
So hizi timu sahi hazitoi do poa. Ni timu unaweza hesabu ndo zinatoa do fiti.
Okay. Okay.
So nikatoka hapo nikakuja KCB.
Ehe.
KCB kukam, I think kitu ilitulemea ilikuwa wale wachezaji wale tulikuwa nao by then hawakuwa na enough experience. Lakini bado tulikuwa tunabeba Mozzart Cup.
Oh. Mko finali.
Ndio tulikuwa finali na ni mapena.
Yeah.
Una get?
Nakumbuka. Ulitoa, right?
Nilitoa moja ama ilikuwa but siku hiyo naweza sema niliamka vibaya because na believe hiyo pande sikuagi vibaya.
Ulitoa moja. Nakumbuka. Oh, kwa mapena.
Sikuagi vibaya.
Ehe.
But all in all ni football, ukifungwa unakubali.
Yeah. Yeah, sure.
But tunaona for KCB kufika finali ndo mara ya kwanza, unaona?
Ilikuwa mara ya kwanza kweli.
So na believe pia hapo niliacha mark because napendaga mali naenda naacha mark, unaona?
Oh, yeah.
So ndo finali hapo
Aha.
kapiga KCB tena season nyingine nusu ikakuwa imecomplete kama mwaka.
Aha. Aha.
Bandari wakakuwa na struggle.
Lakini nasikia KCB pale naye nasikia mshahara basi sasa hata tungoje mwezi ishe.
Of course hiyo si ni bank.
Eh.
Hiyo ni bank. Mwezi haishi.
Eh. Wasema umefurahi.
23.
Una smile tu.
23. Titi. Tusker ni 20.
Eh.
Si,
Tusker ni 20.
Tusker ni date 20, na kama 20 inaanguka Saturday, Friday ngoma juu. Hata KCB kama 23 inaanguka Sunday. Kwa hiyo Friday ngoma juu, ama hiyo Saturday KCB half days ndio.
Half day.
Kwa hiyo Simba hizo ni zile timu wanafanya kazi kizungu.
Unasikia fiti.
Unaona? So nikakaa hapo mwaka, Bandari wakakuwa na struggle. Bayo alikuwa na season, naweza sema season yake haikuwa poa sana Bandari because bahati mbaya amekuwa na ma injury.
Yeah. Sure. Na wewe ndio ulikuja kumreplace KCB, right? Wewe ulikuja kumreplace akienda Bandari.
Akienda Bandari.
Yeah.
So wakanipigia kijana wetu wa nyumbani.
I think nakumbuka hapo nyuma umesema kuishi na watu.
Ndio, ukiishi na watu ndio.
Kuishi na watu, kuishi na watu.
So hiyo ndio jina ilikuja kwanza kwa akili, wakanipigia simu. Bana vipi njoo? Kaambia lakini huku nina mkataba. Wakaniambia fanya hivi, ongea nao usikie wanasemaje. KCB haongeagi na watu wengi. Ni chairman tu anaitwa Abraham.
Oh, yeah, tosha.
Yeye ndo kila kitu.
Okay.
Nikaongea naye, ni mtu amecheza ball, ni mtu amekuwa kwa industry for long, aka understand. Tukalipana tena.
Oh, ukamlipa kwa signing on fee ukamlipa yake?
Bandari wakamlipa.
Okay.
Bandari wakamlipa, mimi nikaenda Bandari.
Okay.
Na nikidhani nikienda kwanza Bandari kulikuwa na ile unajua, but mimi na believe the best compete with the best.
Yeah, true.
Si ndio?
Yeah.
Unaweza kuwa uchezi lakini ile competition uko nayo inafanya unakuwa better kuliko hata mtu mwingine anacheza mahali. Unaona?
Yeah.
So nilivyoenda kaenda, I think nilikaa game sijui 3 4, na nikakuja nikaanza kucheza mpaka imeisha nikiwa first keeper, umeona?
True. Yeah.
But naweza sema pia Bayo bahati mbaya ni zile season hazikuwagi poa, akapata injury. Yani injuries zilikuwa zinamsumbua sumbua.
Okay.
But unaona mentally ako strong, ame pick up vizuri na amekuja, tumekuwa na Echan tumesaidiana na amefanya vizuri sana, unaona?
Yeah. It's true. It's very true, very true.
Na mwisho wa siku amepata Gor Mahia, of which na believe Gor Mahia wamepata kipa, wamepata kipa mpoa, na nadhani namwombea sana kuwe na season poa.
Okay. Amen.
Namwombea sana kuwe na season poa because so haturudishani chini, tunainuana.
Yeah, tunainuana.
Unaona, ule akifanya vizuri pia wewe inakumotivate ufanye vizuri zaidi yake.
Yeah, true, kweli, kweli.
So kaenda Bandari, kaka hiyo season kapiga national team. Before hata nini, kuna watu walikuwa wamenicheki, watu wa nje. Bahati mbaya ile game walikuwa wanaangalia sikucheza.
Oh, okay.
Unaona? Bahati mbaya game walikuwa wanaangalia sikucheza, but mi ni mtu mzima, najua you have to stay ready, chance will always come.
Yeah, very true.
Ilikuja chance ya Zambia, kuna mwingine alikuwa anaangalia na hapo akaona akasema basi ule ndo tunataka.
Oh. Ilikuwa ni Zambia?
Yani chance ya Zambia, game ya Zambia venye ilikuja.
Oh, ya kucheza, oh, ya kucheza Zambia. Kuna save fulani bro ulipiga mzee.
Na kitu
Ah! Ulipiga mzee.
mzee, wewe, dakika sijui 80 sijui ngapi, alafu unataka kupoteza milioni dakika 2. Acha mchezo.
Mzee nilitoka stadi nikakuja kwanza nikaiangalia vizuri jo. Ah, big up.
Ilikuwa sawa, ilikuwa poa sana. So mwenye aliona akaona, nikakuta tu namba hata sijui inatokea wapi, imenipigia tukaongea na ndo basi mali naelekea, ndo jani ilianza hivyo.
Yeah. Okay.
Mali naelekea ndo jani ilianza hivyo. That is why hata vijana wadogo mi wa advice, haujui ni nani anaangalia.
Sure.
Huo mwingine anaweza kuwa akicheza kila siku, lakini wewe hii yako moja ndo siku hiyo Mwenyezi Mungu amekushukishia neema.
Yeah.
So give it your best.
Sure.
We train, piga tizi na ucheze game ni kama wewe, yani wewe hata kama uchezagi wewe ndo yani mtu akikuja nauliza nani anachezaga, una get? Sometimes inasaidia, hujui nani anaangalia.
Kweli, kweli, nice, nice. Tuingie CHAN mzee. Sasa tuko kwa CHAN, sasa tupige story ya CHAN sasa. CHAN imekuwaje? Lakini pia kwa jani yako unaweza sema nini? Wewe umekuwa na luck sana kudon jezi ya Kenya mzee. Tangu junior bana.
Naweza sema
Kuna watu unajua wamecheza wakaretire.
true, true, true.
Yeah.
Mimi naweza sema God ana reward.
Kitu nafanya behind the closed doors, God ana reward.
Ehe. Okay.
Unaona? As much as kuna luck ndani yake na nini, but God ana reward.
Okay.
Haijakuwa rahisi venye mtu anaonaga. Kuna mtu anaweza kuwa anasemaga ule ana bahati, ule ana nini, but ni kitu unafanya huku nyuma, ni vile unaishi na watu.
Ehe. Okay.
Unaget? Hakuna mtu atakosa kusema wewe ni mbaya, lakini wacha wengi waseme ule chali ni chali mpoa, ule chali anajua kuishi na watu.
Yeah. Yeah.
Unaget? But kitu unafanya hard work, God anapay.
Yeah.
That is why unaambiwa Mwenyezi Mungu analipa kazi ya mikono yako.
Hiyo ni ukweli. Yeah.
So naweza sema ni hard work na maombi na njia tu kufunguka.
Kweli.
Yeah.
Unaweza sema hii CHAN Mwenyezi Mungu amefungua milango yake vizuri kwa maisha yako. Kwa hii CHAN tangu anze kucheza national team.
In terms of
Finances, unajua siku Mwenyezi Mungu anatupa kazi.
of course, of course, of course, of course, of course. In terms of finances, very true.
Ehe. Ehe.
But in terms of career, I think kuna mahali nyuma naweza differ kidogo. Kuna mahali nimekuwa na good times more than this.
Okay. Yeah.
But in terms of finances, mi sio mgeni wa pesa.
Eh. Ah, umeshikashika mzee.
Nimeshika pesa, nimeshikashika pesa.
Ehe.
But in terms of finances, not only me, lakini wale watu wamekuwa hata national team before, hata akina nani, I think hii ndio time national team unaweza sema imekuwa rewarded
Ehe. Yeah.
like the way it deserves or the way it almost deserves, unaona?
Yeah. Okay. Yeah.
But mi naweza sema CHAN, President Ruto ndo amekuwa pillar, President Ruto ndo amekuwa kila kitu, but teamwork
Yeah. Ehe. Ehe.
na coach tumekuwa naye ndo imekuwa key role ya sisi kufanya vizuri CHAN.
Ehe. Wasi wanasema kocha ana smile smile tu sana mzee.
Mzee, acha nikuambie, boli na presha nyingi sana, ukikasirika utakufa mapema.
Eh. Okay.
Yeah. Wewe angalia makocha wa kitambo, wengi wana vipara. Pressure. Usicheke, usicheke.
Ehe.
Juu lazima ukuwe na language ya kuongelesha player.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Kuna motivation.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Motivation kuna aina tatu.
Yeah.
Kuna ile unaweza motivate mtu na harsh words.
Yeah.
Unajua kuna ile coach, cheza vizuri ama nitakutoa. Si unajua hiyo?
Eh.
Na kuna ile mzee, nataka uende ukanifightie, unaona, nataka mzee leo nataka si unajua ile anakubongesha vizuri.
Eh. Ehe.
Na kuna ile sasa nini?
Mchele inatoka eh.
Ganji. Ukishinda mzee unapata.
Yeah.
Zote si ni motivation.
Hiyo yote motivation kweli kweli.
So na think personally McCarthy alijua kucombine all the three na akapata kitu.
Ehe.
Because McCarthy can talk to you in a very polite manner, but when you're doing shit, he will talk also shit to you, not to discourage you, but to motivate you.
Ehe. Okay. Okay.
How I wish labda ingekuwaga kama Europe, clip za changing rooms zinaweza toka.
Ehe.
Ni ungekuwa unaona sometimes ungekuwa unaona kitu tofauti, ama ungekuwa unaona kitu inafanyika behind the closed doors.
Okay.
As much as ana smile, but anataka hiyo, anataka kuona, una get kama mfanyi.
Aha. Ehe.
Yes, so behind hivi straightforward.
Ehe. Ehe. Ehe.
Whether ni senior ama junior, ako straightforward because ana believe is all about team, so individual.
Nice, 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 nice.
Is all about team.
Yeah.
Na ukiangalia, hata ukiangalia vitu amekuwa akifanya, ukiangalia reaction zake, uta notice uchali ako more into teamwork, ana believe in everybody, everybody can play, unaona?
Yeah. Okay. Aha.
Na hiyo ndo nikidhani imekuwa key role yake sana.
Wewe unafeel aje ukisikia watu wakiongea vibaya kumuhusu kwa mtandao nini nini?
Na feel vibaya kwa sababu one, watu wengi wanaongelea coach vibaya, hawajui coach.
Aha. Okay.
Watu wengi wanaongelea coach vibaya, hawaji interact na coach.
Okay.
Sisi ndio tuko na coach day in day out.
Yeah.
As much as kila mtu, hakunaga mtu ako complete, kila mtu ana mapungufu yake, lakini what I can say, kwa ile miaka kadhaa nimekuwa, hii miaka most recent, unaona, Ndo tumekuwa na coach ambaye ana understand, yani anaelewa, sijui nikwambiaje, yani ni mtu aangalii tu wewe kama mchezaji, anaangalia pia yeye amekuwa hapa, hawezi taka kufanya kitu inaweza kuumiza wewe kama venye una get, ana understand.
Okay.
Ngoja nikwambie, do you know tulikuwa tunaweza cheza game leo, tupumzike kesho, kesho kutwa tucheze game tena hiyo kesho ingine, alafu game iko ndani ya siku 4, anapatia na rest ya siku 2. Umeelewa kitu nimesema?
Nakuelewa.
Sasa wewe jua huyu ni mtu anafeel aje, huyu ni mtu anafeel
Anajua the pressure yenye mmekuwa nao.
huyu mchezaji amechoka, ametoka ndani ya game 6, ndani ya siku 6 amecheza game 2, kwa hiyo anataka rest, anataka nini? Kocha anakuambia familia yako unaweza ileta camp, mka interact, wakakaa nini, mkapiga story, mkakaa kama ni lunch nini, then si mimi nakwambia utapata wapi coach kama huyu?
Serious.
Eh? Yaani yeye anataka familia yangu mimi, anaweza kuja tizi aone session mzima tukitrain.
Na watulie na ana noma.
Ana noma, atakuja apige naye picha, aongee naye, aongee na mchezaji yoyote nataka nini, bas family and home. Coach ana noma, so long as yeye kitu anaangalia ni performance yako wapi kwa pitch.
Na anajua hiyo ina enhance performance yako.
Sasa we umeona wapi hiyo?
Nice. Kwa TV tu baba.
Huyo jamaa watu wengi wanamjudge ni watu hawajui character yake na ni watu hawajui anakaaje. Ngoja nikwambie kitu, na kama nakosea niambie nakosea, naomba unikosoe. Coach McCarthy alipotoa hii squad yake mara ya kwanza, watu walitu write off hata kabla tournament haijaanza.
Hiyo nayo ni kweli. Chan.
Watu walitu write off.
Sema hii Kongo hii kuisha sisi.
Lakini the funny part ndio Joe jamani mwalimu alinotice weakness za hii team mahali ziko one. Sawa. Kenya, na kama pia nitakosea nakubali kukosolewa.
Sawa.
Kenya saa hii ule namba 6 experience tuko na yeye peke yake ni Teddy Okumu.
Teddy Akumu.
Weka mwingine.
Namwangalia yeye ndio.
Nani mwingine? Tuko na uhaba wa, unaona Kenya tuko na upungufu wa sahi goalkeeping namba 6. Sawa. Labda na striker ukitoa Rayo na Olunga, wale ma striker unaweza sema hao wakiwa na injury ama kama hawayuko wanaweza, ama nadanganya.
Uko right, uko right.
Unaona? So kocha alikuja akakaa chini akaangalia akasema, we niko na shida namba 6, because by then Musa tu ndo alikuwa namba 6 ambaye tulikuwa na yeye. Na Musa nikidhani alikuwa amepull hamstring.
Okay. Okay.
That is why tulipocheza friendly alileta Erambo na nani? Mavo.
Oh yeah, mcheza friend na ile ma ex players
Umeona? That is why alileta Mavo na nani?
Ni Rambo.
Erambo. Alafu akaongeza position gani nyingine?
Ni striking.
Striking na goalkeeping.
Yeah.
Kweli Bayo hakuwa initially kwa nini hiyo. Unaona? But coach aliangalia akasema nikiongeza huyu kwa goalkeeping department yangu akikuja akishikana na Faruk na huo mwingine tutasukuma tufanye nini?
Yeah.
Tutapiga kazi. Because once kwa timu kuna kipa anaweza zuia na defense mzuri na striker anaweza funga, kwisha.
Okay.
Unaona? Huku wengine tunaweza bambanya bambanya, lakini once watu wanaweza zuia vizuri, kipa anaweza command from behind na striker anafunga, tutapata matokeo.
Yeah.
So coach alikuja akarekebisha hizo vitu kidogo, tukatrain.
Yeah.
Kulikuwa na criticism mingi sana, unajua? Sio ati, unajua the funny part, kuna hata hii watu wakifanya podcast, wakifanya nini, sisi tu ni binadamu kama nyinyi.
Yeah.
Pia sisi tunakaaga, tunaangalia.
Okay.
Unaona? Hata wewe sasa ukikaa ukini criticize, nakaa naangalia.
Kweli, kweli.
Unaona? So tulikuwa tunaona hata tulivyokosa kucheza
Ile tuna TZ.
ile CECAFA.
By the way, nasikia kocha alijamba alileta noma huko TZ.
Ndio. Lakini he had every right ya kuleta.
Yeye ndiye aliwafaitia.
He had every right ya kuleta noma.
Kwa hivyo it's true.
It's very true.
Bazabela alituambia kocha aliangalia mazingira.
It's very true. Unaona? Lakini ngoja mimi nikwambie. Watu wengi sana walijudge.
Yeah.
Na watu wengi sana walikuja ile design ya ni wrong, tungecheza hiyo kuprepare nini na nini.
Sisi ni know it all baba, si tuelewe tu.
Sawa. Lakini ngoja nikwambie kitu. Watu wengi sana wana nini lakini hawajui ilianzia wapi.
Before tuende hiyo CECAFA, hiyo mwaka iliyopita tulikuwa tumecheza nini? Mapinduzi Cup. Unakumbuka ile mpaka vita ikitokea?
Yeah.
Do you know Mapinduzi Cup tulikuwa tunalala hivi kwa tiles ni imewekwa mattress.
Hii Mapinduzi Cup hii yenye Abuda ki
Hiyo tulikuwa tunalala hatuongeagi. Una get?
Aha.
Hatuongeagi because tuko na love. Ile kitu imetupeleka hapo ni kufly flag yetu high, na tunajua hii ni opportunity yenye kila mchezaji anafanya nini? Anataka.
Anataka. Ehe.
Lakini tulikuwa tunalala chini.
Chini chini chini.
Chini. Chini.
Okay.
Una get? Na tulivumilia na hizo conditions zote, tukaenda tukapambana.
Ehe.
So si tulikuwa tuna feel hawa si kwani wanakuwa wametudharau. Juu wakikuja hapa tunawapatia reception nzuri.
Yeah.
Tulienda hoteli wifi mpaka uende kwa reception. Reception iko kama sijui mimi sijui kucalculate, lakini unaona pale
Kule juu huko.
huko ndo reception iko.
Ehe.
Unaona?
Ehe.
Utoke hapa huko ndo unaenda kufuata wifi.
Hii ni kama more than 500 meters. Ehe.
So hapo ndo reception iko.
Okay.
Uende hapo upige set, reception yenyewe mara imeshika imewachilia, una get?
Okay.
Food, ile chakula tunakula mzee, ai, hata kwako huwezi dishi hivyo.
Ehe. Hello.
Sikudanganya. That is why coach alisema na hii environment siwezi risk, unaona? Na pia Simba ni build up, lakini what if twende tukakae home mahali pazuri, tupige friendly mzuri, unaona?
Ehe. Ehe.
Kuna watu hata tuyuko nao kwa CHAN kwa group moja, wanaweza kuja Kenya, tuna grau poa, tuna nini, una get?
Yeah. Okay.
Wakuja tupige friendly poa na tutakuwa all set kwa kufanya nini? Kucheza.
Okay. Yeah.
Unaona?
Ehe.
Juu acha nikwambie, sisi hoteli TZ walikuwa wamefikia ilikuwa hoteli poa.
Uh-huh.
Hoteli Senegal walikuwa wamefikia ilikuwa hoteli poa. Why not? Basi si wewe ndo mwenyeji, sukae kwa hiyo hoteli mbovu, utupatie hoteli nzuri. Kweli? Yaani mazingira hayakuwa rafiki. Una get? Kocha akasema, why to risk tutoke hapa na malaria hii na CHAN gani more important?
Oh, yeah. Okay.
Tuanze kupata diarrhea hii na CHAN gani more important?
Okay.
Si ndio?
Oh, yeah.
Lakini mimi naweza kuambia hiyo teamwork tulikuwa nayo huko ndio tulileta kwa CHAN na ndio tulikuja mpaka tukashinda.
Yeah.
We won games watu hawakuwa wana expect kuwin.
Ni ukweli.
Na ukiangalia game ya Madagascar ulikuwa unasema nalia. Nililia because nilikuwa na feel huyu opponent ametutoa ni muika kuliko wale watu tumetoa.
Siwezi pinga pia kama fan.
Eh?
Siwezi.
That is why nilikuwa nasikia uchungu. Umeona?
Yeah.
I felt we deserved better. Unaona?
Yeah.
And I felt like on that day after kupata bao moja tulikuwa contented, tunaona system, unaget?
Because tuliwapoteza kiukweli.
Unaona?
Kupoteza tuliwapoteza sana.
So mimi bao ya Gami ilikuwa bao tuliharamiwa.
Ile bao ya Ogam ilikuwa, wewe unaonaje?
Na kabla game, kitu watu wengi hawakujua ni kwamba kabla game ianze, referee alikuja akatuambia VAR haifanyi kazi. That is why hata tukienda kusema iangaliwe, hata hiyo pena yenye walipewa tukisema iangaliwe, hawakuja kufanya nini?
Oh.
Kuangalia.
Okay.
Umenielewa? So mimi ilinipain sana kutolewa Madagascar. It's better ningefungwa na Morocco nijue, ama it's better ningefungwa na sijui it's better ningefungwa na hao tujue kila mtu ilikuwa painful, unaona?
Kweli. Hata Kongo alikuwa deadly mzee.
But yet we learned some lessons the hard way. That was learned the hard way.
Kweli. Yeah.
Hatuwezi nini hiyo.
Okay, yeah.
Tuna move on.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. But you represented us well.
Yes, ilikuwa poa.
Mi nashukuru sana, mi nilibambika.
Ilikuwa
Niambie kuhusu familia yako, my guy.
mi na familia.
Tuanze kwanza na mama. Umeongelea mother sana, just ukitaja Buda.
Mi ni mtoto nimelelewa na single parent.
Okay.
Familia yangu mi ni wa pili, niko katikati ya mademu.
Okay.
Kuna mdemu wa kwanza, kuna mimi, kuna mdemu na kuna mdemu.
Oh, wewe ndio only son. Okay.
Lakini sasa ndio ujue God ni mkubwa na vijana watatu.
Uko na masista watatu?
Niko na vijana watatu.
Okay.
Niko na Regan, Nilan na Kilian.
Okay. So mzae ni kupasa alipasa ama hujui story yake?
Mzee, siwezi kudanganya, lakini tunajua sisi tulilelewaga kisoja. Mother hawezi kulea kufikisha mpaka 18 alafu aanze kumuuliza story za Buda.
Kweli ama ni uongo?
Kweli.
Itakuwa ni sama una disrespect, unaona?
Ehe.
Sijalelewa maisha ati naweza sema maisha posh, lakini
Wewe ni boy wa Ungen. Najua Kangemi.
madha alikuwa anajitahidi ile kidogo inapatikana, si unaona get.
Okay. Yeah.
Sijawahi danganya ati nalala njaa, hapana.
Okay.
Sijalelewa maisha poa, lakini tulisurvive, tuliishi na tumekuwa.
Aha. Okay. Ndio kuja hapo umetoka Ocha.
Ndio nikuje, yes.
Ulikuwa Ocha juzi. Ocha ni wapi?
Ocha nikaimosi Shamakhokho.
Okay.
Sawa?
Wewe ni Mtiri.
Mimi ni Mtiriki.
Okay.
Lakini nimenunua mahali panaitwa Matunda.
Matunda najua. Matunda sasa Kitale.
Of course. So hapo ndo nimenunua.
Ehe.
Nimejengea madha huko.
Okay.
Hapo ndo madha amesettle.
Okay.
So kabla nikuje nilikuwa Matunda.
Oh yeah. Communication person aliniambia Faruk amesha kwa Ocha kidogo, lakini amesema kutoka Ocha anashuka anakuja anakuja.
Nitakame kutoka Ocha ni dakika 10 mpaka mahali So United wana training.
Oh yeah. Niambie, how does it feel kama mchezaji ukiona team kama Yanga wanakuja kukutafuta mpaka wanakuja na kufuata kama mko kambi? Wewe kama mchezaji unafeelaje?
Is the best feeling mi naweza kwambia, because mtu ana recognize kitu unafanya na kitu unafanya unaona inalipa. Hakuna kitu poa kama kitu unafanya. Ni, first of all ni passion, then inalipa. Hakuna feeling poa kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Okay, nice. Boli imekufanyia nini? Tutoe pesa. Tutoe pesa.
Ball imenipatia joy. Ball imenipatia joy, ball ndo, yani ndo kila kitu kwangu. Leave alone pesa, lakini ball ndo kila kitu.
Faruk, national team imejengwa do poa sana. Hii do wewe unaimanejaje kama wewe? And what do you think hii do inafaa ikuwe managed?
Ido nikipiga calculation yangu kama sipigi vibaya, watu wampata 5.5.
Yeah.
Yeah, sawa. Si do mob na si do kidogo.
Okay.
Sawa. Na upende usipende ni do itaisha.
Okay.
Sawa. Kitu mimi naweza advice wenzangu, fanyia kitu. Fanyia kitu ya maana.
Okay.
Unaelewa? Because ama beshte wanakutoanisha, ndo mabeshte ukiwa juu ya mawe watakusema. Umeelewa?
Alikuwa mita 5 aliduia nini?
Useme kwa chan juzi ndo imeisha.
Mazi.
Una get?
Nao ndio wamekula na wewe.
Hao ndo wamekula na wewe. Una get?
Okay.
Na bado usipowanunulia watakuita mtiaji.
Ya kweli.
Ama ni uongo?
Ni kweli.
So, mi kitu naweza advice mtu ndo anajua anafinyika wapi ama na nini wapi, lakini invest wisely.
Okay.
Invest wisely. Kuna vitu unaweza invest ndani zina depreciate. Kuna vitu unaweza invest ndani zina appreciate.
Mimi nimeamua ninunue gari basi kwa mita 5.
So mbaya because labda umetembea na mguu sana, unataka kutembea umekaa, si mbaya. Ni comfort, lakini gari ni liability. Ni kitu mzuri lakini ni liability.
Okay.
Kama unaweza fanya kitu ingine, kama unaweza nunua gari na ukainvest mahali pengine, mali inaweza kuwa inakutolea, because hiyo gari inahitaji mafuta, inahitaji service, inahitaji nini. Ni starehe, si ndio? Kwa hiyo lazima ukuwe na kitu inakuingizia ndio upate doa ya mafuta. Umeona? But ukiweka hapo kwa gari na hakuna kitu inakuninia, sometimes inakuja inakuwa because nataka maintenance tu.
Ya kweli. Yeah, hiyo ni kweli. Nice, nice, nice like.
So lazima uangalie. Kila mtu anajua ni nini wapi.
Oh yeah.
Lakini first and foremost, kitu mimi naweza advise watu tulikuwa nao chana, baraka ya kwanza inatoka kwa mzazi.
Okay.
Mzazi ndio baraka ya kwanza hapa duniani. Hakikisha mzazi wako anakaa vizuri.
Okay.
Hakikisha mali umeweka mzazi, hata kesho kukatokea kifo kwenyu ama kukatokea harusi ama kukatokea graduation, watu wakienda wanasema uko proud kusema hapa ni kwetu.
Nice, nice.
Kunavotokea msiba, kunavotokea harusi, kuna watu wanakuja kwenyu ati amekuja kulia na wewe, hakuji kulia na wewe, anakuja kuangalia kwenu kuna kaaje.
Yeah. Sure.
Sawa, tunaishi Tunaishi dunia ambayo wanafiki wanakuchekea usoni, ukigeuza mgongo wanakusema.
Nice, nice.
Hakikisha mzazi wako leo hii wewe ukaenda kufanya show ya tikitaka kwetu ama kwenu, watu wanasema ule kijana town azunguki tu.
Ehe. Ehe. Yeah. Yeah.
Umenielewa?
Nakuelewa sana.
Because hakuna kitu nzuri ama hakuna kitu ya maana mi huwa naamini kama ile message mama ananirudishiaga akiniambia mtoto wangu ubarikiwe.
Ehe. Ehe. Nimepata. Asante. Niambie kuhusu hii tattoo yako. Wewe mweusi lakini ukapiga tattoo.
Hii tattoo mi ni mtu na imani sana kwa sababu maisha yangu nimetoka sehemu ambayo ni Mwenyezi Mungu hapa mahali nimefika, unaona?
Ehe. Ehe.
Ala mpaji.
Aha, mpaji. Ehe, mwenye Mwenyezi Mungu ndiye anapeana.
Kila kitu niko nayo ni God amenipatia.
Ehe. Okay.
Kila struggle nimepitia ni God amenipitisha.
Yeah.
Hata kufika hapa naamini ni God.
Yeah.
Kwa sababu kwa journey ya life hii ya hii ball inafikaga mahali watu wanaku write off.
Mhm. Mhm.
Inafika mahali mambo unajua ball venye uko KCB si venye uko Homeboyz, venye uko Homeboyz si venye unajua.
Mhm.
But mi naweza sema tu God has been faithful.
Sure.
Mungu amekuwa dereva mzuri mpaka hapa mahali nimefika.
Aha.
Na mimi natoa shukrani kwake sana.
Okay. Okay.
Lakini maombi ya mamangu imekuwa nguzo kwangu, na nadhani baraka zake ndio zafanya niko hapa mahali niko.
Mhm. Okay.
Amekuwa, she has been a strong woman.
Aha.
Amesimama na mimi sana, hata dadangu mkubwa amesimama na mimi.
Aha.
So yote tisa kumi, mi huwarudishia shukrani na naambia Mwenyezi Mungu asante sana.
Nice.
Hakuna kitu mi hufurahia kama nikiona mamangu ako hai,
Ehe.
kuangalia nafanya nini ama kuona baraka gani Mwenyezi Mungu ananipatia.
Nice, nice, nice.
Yeah.
Nini ushaitaka kumwambia na hujamwambia?
Nampenda sana, Mwenyezi Mungu amuweke, na mi huwa nashukuru sana wakati wowote nikiwa na game najua lazima niombee. Na ni coach wangu tukifungwa ako kwa shingo yangu.
Eh.
Mmetufungisha, mmetufanya, unajua hizo nini, in a very good way, in a very positive way.
Eh. Ehe. Okay. Mhm.
So madhangu amekuwa nguzo, madhangu amekuwa nguzo kwangu, yeye na sister yangu mkubwa wamenishikilia mpaka mahali nimefika. Nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awaweke.
Mhm. Oh, nice, nice, nice. Nini ushaitamani kuambia Faruk na hujamwambia?
Mimi personally, I'm very proud of myself.
Eh, si ndio? Ehe.
What I've achieved, most of my peers have not achieved. So I thank God and I'm very proud of myself. Kitu naomba tu ni Mwenyezi Mungu aendelee kunitia nguvu, niendelee kupambana.
Ehe. Okay.
Yeah, I think I still have a few years to offer.
Okay.
Yeah.
Nice, nice. Ethiopia, deal ya Ethiopia vipi? Maziwa refu au?
Naweza sema siwezi ongelea sana kuhusu pesa, lakini naweza sema kama ulikuwa unapata shilingi, ukipata shilingi 2 inasaidia mahali.
Mhm. Imesonga, imekutoa mahali kweli.
Si kweli? Kama ulikuwa unapata nusu mkate, ukipata mkate full, siko mahali.
Ah, sana, sana.
Kwa hiyo hiyo kidogo kidogo tuone tuna nini wapi.
Okay.
But nashukuru God, mazee ni God.
Deal yako ni how inaenda for how long?
Ni mwaka tu, lakini with a close extension.
Aha.
Kama yani naweza sema ni sort of performance contract.
Okay.
Yeah. So inakuwaga advantage na disadvantage, but mi feel ni advantage because lazima ukae on your toes.
Oh, nice. Okay. Yeah.
Unajua mzee, bila matokeo sasa.
Lazima ni noma. Ah, nice. Tunakuwish all the best, man.
Shukran sana.
Na mimi nime appreciate sana kukaa.
Shukran. Shukran sana.
The first time tulimeet, tulibehave ni kama tushai meet na wewe many years mazee. Tulipiga story nini na nikafurahi sana jo. Sisi ni mafani wako.
Shukran sana.
Watching you mazee kwa umevaa hiyo nini. Unajua umetubeba.
Sana.
Ukiingia pale jo, si wewe umetubeba sisi hapo hivyo. Na pia pole kama umesema tunakashifu sana.
Support tena.
Sisi kama mafani.
Hiyo wacha nikwambie. By the way, hiyo kukashifiwa ni part of growth kwa football.
Okay.
Sometimes it may hurt, lakini ni growth because you don't grow when things are, unaona,
Ehe. Okay.
Okay.
Lakini venye watu wanakudunga, unaona? Mtu anaweza tokea tu, kipa gani, unajua? Huyo mtu anakumotivate.
Yeah.
That is why nilikwambia harsh words ama polite words ama pesa ni motivation.
Okay. Yeah.
It depends tu na wewe mwenyewe venye unachukulia.
Yeah, sure.
You turn your negativities into positivities. You will always grow.
Kweli. Yeah, sure.
Utaenda kwa team sana sana kwa nje ya country. Coach ni wa hiyo country ama kipa wengine ni wa hiyo country.
Yeah.
Coach anaiva na ama kipa wengine, wewe umesainiwa labda u hivi na yeye. What do you do?
Yeah. Oh yeah.
Unaona?
Kweli, yeah.
Lazima wewe mwenyewe mzee nini mpaka unakaa chizi mpaka wanakukubali na hiyo uchizi yako.
Oh yeah.
Huyu jamaa anajua kazi. Hiyo kitu iko hata TZ, hiyo kitu iko.
Okay.
Unaenda kuna kwa na hiyo sort of ni aje? Huwa anakujaje anachukua kazi yetu, anakuja. Lakini mzee unaishi nao mpaka wanakukubali.
Oh yeah.
Sio mwanaume, unaishi nao mpaka wanakukubali, huyu mtu kazi.
Okay. Kweli. Yeah, nice.
So turn your negativities into positivities, utagrow.
Thanks sana my guy.
Safi.
Tume appreciate sana jo mazee.
Safi sana.
Thanks sana sana sana.
Shukran.
Tume happy sana at least mazee.
Shukran jo. Sio?
Ah, tumefurahi sana. Sijui nita on behalf of my whole team, yani tumefurahi sana ume come through ya tumekutafuta na umeona na umekubali.
Shukran.
Yeah, we count ourselves lucky. Yeah, so tunakuwish all the best in everything that you do.
Nashukuru.
Na penye unasonga jua tu sisi tuko tu hapo nyuma yako, tunataka kukuona ikisonga sana. Si ndio?
Nashukuru jo. Nashukuru.
Aisee, imekubamba eh? Umeenjoy? Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment. Pia usisahau kutuambia nani mwingine unataka akuje. Leo tumekuwa tukipiga story na Faruk hapa hivi. Kesho hujui tutakuwa tunapiga na nani mwingine story. But kikubwa ni uendelee kusubscribe, uendelee kushare au vipi? Tuko hapa ku make sure una enjoy. Naitwa Mike Mzeia, director wangu anaitwa Jemo na Cedric. Leo tumekuwa na Faruk Kibet. Tupatane kwa the next video, au sio?